Watawadisia. Haleluya. Walifungulia Jumapili, waliona Mungu akiwafungua sana Jumapili. Sasa tunataka tuendelee na somo linalosema huduma ya malaika. Kwanza nitoe shukrani na pongezi kwa mwanangu Abigail kwa somo la asubuhi ambalo alitangulia kufundisha. Nadhani nilisikia anafundisha kwa mbali. Alifundisha somo linasemaje? Zaka na sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, Mungu akubariki sana kwa somo hilo, kwa sababu Wakristo wengi leo wanapigwa. Watu wengi leo hawamove kwenda hatua nyingine kwa sababu ya kitu kinachoitwa zaka na sadaka. Lakini watu wa Mungu, kabla sijaendelea na hili somo, naomba nigusie pale alipozungumza na nikazie. Kuna mambo hautakuja kufunguliwa kwenye maisha yako mpaka umefunguliwa hapo, mpaka umeamka kwenye hilo jambo, ndipo utamuona Mungu. Haleluya. Sadaka zote, naweza nikasema sadaka sio lazima kumpa Mungu, sio lazima, sio lazima. Sadaka ni ya hiari, yani wewe utake usitake. Lakini kuna sadaka moja hizi. Sadaka kama kuna sadaka ya shukrani, unaweza ukaamua usimpe, usimshukuru. Kuna sadaka nyingine ni wanasema sijui malimbo, unaweza ukaamua usifanye. Ila kuna sadaka ambayo huwa ni lazima mbele za Mungu, inaitwa zaka au fungu la kumi. Zaka au fungu la kumi, sijui ameelezaje, lakini mimi naichambua zaidi kwamba hiyo sadaka kwa lugha nyingine hiyo ni kodi ya Mungu. Hebu sema kodi. Hivi unajisikiaje umepanga nyumba ya watu afu ulipi kodi? Nini huwa kinatokea? Mwenye nyumba anafunga labda mlango, anafungia vitu, hata kama ukikimbia anasema mpaka uje ulipe vikomboe, au anakufukuza, si ndio hivyo? Akikusaidia sana anakufukuza. Nilikutana na kijana mmoja alikuja hapa Jumapili moja, mnamuona alikuwa anaitwa Eliudi. Nilikutana na daiwa, shetani alikuwa amemfunga. Hakuna kazi imefunguka mbele yake, afa anaishi na mke, hana hata mia. Wanaume nisikilize vizuri. Hao wanawake ni wazuri hivi hivi, mkiwa mnakula vizuri, mnafanya nini na nini. Kosa sana uone. Unaweza ukakosa akakuvumilia, kosa sana uone. Ndio utajua kwamba mwanamke uvumilivu wake una limit. Ni wachache, sio wote. Wachache wanaweza kuvumilia, ila wengi hawawezi kuvumilia. Kwa hiyo ndugu yangu Eliudi, mwanangu Eliudi, nikamkuta na maisha magumu sana. Anaishi Mwenge, amepanga chumba, ana miezi kama 6 hajalipa kodi. Sasa nilipomkuta na miezi 6, anasema kaka, sina kazi yoyote na sijui nafanya nini. Nikamwambia Mungu nakuamini. Nikamwombea upako mmoja hivi, unaitwa upako wa kumyeyusha mwenye nyumba kwanza, amsamehe yako kakodi. Kwa hiyo kuacha ile miezi 6 aliyoishi bila kulipa, nikamwombea akakaa mwaka bila kulipa kodi. Alafu nikamwambia ukikaa huo mwaka, huyo mwenye nyumba atakuja kukufukuza, hatochukua vitu vyako. Ilitokea vile vile. Sometimes Mungu anafanya jambo, mtumishi anaweza akasema kitu hata kama amekosea, unajua sio halali, eh? Lakini Mungu sasa ilibidi anisukume nimsaidie. Yaani na usije ukafikiria na wewe unaweza ukasaidika hivyo kwamba mtumishi na mimi niombeni nisidaiwe. Hiyo ilitokea bahati kwake. Kwa hiyo nimwombea, akapita mwaka mzima mwenye nyumba amsemeshi. Akifika tu anamsalimia anaondoka. Mnachokiona wachai wanafanyia watu wengine wenye nyumba, hata watumishi wa Mungu wanaweza kukuombea na usidaiwe kodi, lakini haturuhusiwi. Ya Kaisari mpe Kaisari, ya Mungu mpe Mungu. Kwa hiyo unatakiwa utoe kodi, unatakiwa ulipie. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipenda vya bure bure, wewe utakufa mapema, utaingia kwenye shida. Sasa huyu mtu alikuwa amefungwa sana, mpaka nilipokuja kumfungua kwa habari ya kitu kinachoitwa zaka. Nikamwambia wewe unatoa zaka? Ambia zaka hapana, mimi nikipataga hela nasaidia sana watu, napeleka kwa yatima. Zaka zangu mimi nawapa yatima, siwezi kuwapa watumishi. Nikamwambia okay, endelea. Hakuna mali alifika. Unakuta mtu unajifariji eti mimi napenda sana nije kuwa na kitu fulani. Tena kipindi hicho namaliza anasema anapenda gari aina za nini? Alikuwa anasema anapenda gari zinaitwa sijui jipu. Wangapi wanafahamu gari zinaitwa jipu? Sasa yani lazima nije niimiliki hii. Nikamwambia hakuna kumiliki jipu, zaidi utamilikiwa na majipu.
Kama umtolei Mungu, yani wewe hautakuwa na jipu, utakuwa na majipu. Watu wa Mungu, sadaka ya zaka ni muhimu. Wakristo wengi hamtaki kusikia kitu kinachoitwa sadaka. Lakini ukifunguka hapo, maisha yako yamebadilika. Hizo ndoto zako za kusema si utamiliki jipu, utakuwa na majipu tu. Hakuna mahali unaenda. Uende wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anatoa zaka. Watumishi wa kuzimu wanatoa zaka. Wewe unataka uchenge huo mfumo, hata shetani anaufanya. Wewe ni nani? Zaka kama alivyoelezea, ambao hakuwepo, amesema ni 10% ya kila kipato unachokipata. It means ukipata shilingi 1000, unatoa 100 unampa Mungu kwenye 1000 yako. Ukipata shilingi 10,000 unampa Mungu 1000. Ukipata 100,000 unampa Mungu 10,000. Ukipata 1,000,000 unampa Mungu shilingi ngapi? 100,000. Ukipata 100,000,000, 10,000,000. Ndivyo ilivyo. Ndivyo imepangwa. Alafu nyie wangapi mmewahi kufanya kazi serikalini? Haya, wangapi mnafanya kazi kwenye taasisi au kwenye nini? Kuna kitu kinaitwaje sijui wanakataga kule juu sijui tunakata asilimia ngapi? Kuna fikiri wamekopi wapi hao? Eti tunakukata sijui kwenye NSSF sijui nini? Sijui ukistaafu sijui tutafanyeje? Kuna vitu wanasema sijui wanakukata sijui asilimia za nini? Wanakataga za nini? Wanasema za nini? Wanakata TRA. Umeona watu wa makampuni wanakata zaka zao za ofisini. Bado serikali inatoa zaka. Marekani kila mwisho wa mwaka wanakusanya hela waliopata, wanakuja wanatoa zaka Afrika. Halo? Halo? Sasa wewe kaa nengeneka. Zaka ni ulinzi, inalinda vitu vya nyumba yako, inalinda familia, inalinda watoto. So mtu yote asiyetoa zaka, kazi itakufa vizuri. Yaani sio vibaya, yani iwe kwa upande wa vizuri. Ndoa kufa itakufa vizuri, vitu vitashambuliwa. Yaani wewe kuhusu mapepo, wewe hatutokuulizia mapepo. Yaani wewe ndio utakuwa mwenyeji wa mapepo ya kila aina na vifungo vyote unavyovijua. Kwa hiyo tukitaka kujifunza kwa aina ya mapepo tunajifunzia kwako. Badilikeni watu wa Mungu. Kuna madhabahu hawezi kuambia hili, watakwambia tupokea hivi, lakini ukweli kama utoi zaka hauendi mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka hii nyingine ya kawaida unaweza usitoe, lakini zaka ni muhimu. Ile ni kodi ya Mungu. Kwa unapokuwa haulipii kodi, Mungu anafunga milango yako. Anasema nijaribuni kwa njia hiyo ya kutoa zaka, muone kama sitowafungulia madirisha ya mbinguni. Lakini mahali pengine anasema mmelaaniwa kwa sababu hamnipi zaka. Kwa mtu yote asiyetoa zaka yupo chini ya laana ya uchumi. Ndio huyu mtu kianzia vitu vinakufa, kianzisha hivi vinakufa. Kwa wewe ni bwana mauti. Mungu akuponye kwa jina la Yesu. Naamini mliosikia hilo somo mmefunguka na mmesaidika. Wangapi kuanzia hapo wanabadilika? Hiyo sio kwa sababu ya kusaidia kanisa, ni kwa sababu yako. Mahali popote zaka ni muhimu. Mungu akubariki sana kwa hilo somo. Japo wengi hawapendi somo la utoaji, na nikianza kulifundisha hapa kuna mtu anasinzia ghafla. Shetani hapendi watu wasikie somo la utoaji. Si anajua ndipo watu wanatajirikia. Hakuna tajiri bila utoaji. Hey, nataka nije kumiliki jipu, wakati jirani yako tu akiteseka uchumvi unasema sina. Utamiliki majipu tu wewe. Haleluya. Kwa hiyo tunaendelea na somo letu linasema huduma ya malaika. Kama unaandika, andika huduma ya malaika. Naomba nifundishe kwa ufupi sana, nimalizie na Mungu akubariki. Huduma ya malaika ni huduma gani? Huduma ya malaika nilitangulia kusema ile siku ya kwamba, taomba unisikie kwa umakini sana. Mungu alipo, wengi mnajua kwamba Mungu hana chanzo. Sijajua kama kuna wengine pia walishaikuwa na ujinga huu kama mimi. Kwa kweli mimi nisiwe muongo, niwahi kuwa mjinga na niwahi kuwa mpumbavu. Kuna siku nilikuwaga nakaa naanza kujiuliza, sasa Mungu aliumba wanadamu. Sasa kama aliumba wanadamu na yeye aliumbwa na nani? Yaani naanza kujiuliza hilo swali. Wangapi walishawahi kujiuliza swali afu akajikuta kama ubongo ni kama kuna kitu kimetokea ghafla kinamrudisha akitaki ajiulize hilo swali? Wangapi walishawahi kujiuliza? Nini kilikupata? Ulisikiaje ubongoni? Ulisikia kama unarudishwa nyuma au kuna kitu kinakukataza usijiulize hivyo? Huwezi kuendelea. Kila ukitaka kuhoji, Unasikia Mungu hayupo. Anza kwanza kusema hivi Mungu, sasa Mungu aliumbwa na nani? Alitokea wapi? Utapoanza kujiuliza hilo swali, kuna kitu kitaingia ndani ya kichwa chako. Mungu atakupiga. Unaanza kuuliza Mungu alitoka wapi? Mungu hana asili. Mungu ni wa milele yote. Haleluya. Mungu hajawahi kuzaliwa, Mungu hana mama, wala Mungu hana malikia. Japo nasikia kuna malikia wa mbingu, sijui ni malikia gani. Mungu ni mmoja tu kwa jina la Yesu. Unaposikiaga kwamba kuna tunavyosemaga Roho Mtakatifu, afu kuna Roho Mtakatifu, kuna Mungu Baba, Mungu Mwana. Kuna watu wanasema kwa Mungu wako watatu. Kwa Mungu wa hazi ni Mungu Baba ndo ni mkubwa, Yesu ni mdogo, afu Roho Mtakatifu ni Mungu mdogo. Hakuna, Mungu ni yule yule. Yaani Roho Mtakatifu huyo Yesu na Mungu Baba wote ni kitu hiki kimoja. Kama wewe ulivyo hapo, una mfumo wa akili, una roho, una mwili, vyote viko kwenye kitu kimoja. Kwa hiyo Yesu ndo Mungu Baba huyo huyo, Roho Mtakatifu ndo Yesu huyo huyo. Kwa hiyo unapokuwa na Roho Mtakatifu, manake wewe Yesu yuko ndani yako na anaishi ndani yako. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapo. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapo. Eti unajiuliza Mungu alitoka wapi? Wewe ukitaka Mungu, ukitaka kuanza kumchunguza utamuona. Nakwambia atakupiga. Atakupiga. Haleluya. Mungu hana asili. Mungu ni wa milele zote. Na unaanza kujiuliza tena kwenye hilo hilo swali. Na mimi pia nilikuwa najiuliza, nasema sasa anyway, nikijiuliza lile swali nikiwa nakatazwa, unakatazwa kabisa, unasikia unakatazwa usijiulize hicho kitu. Naacha kujiuliza lile, naanza kujiuliza sasa kama Mungu asingekuwepo, sisi wanadamu, yani sisi hivi tungekuwa wapi? Yani sisi kama Mungu asingekuwepo au kusingekuwa Mungu, kungekuwa nini? Yani kungekuwa kitu. Ukijiuliza hivyo swali nakwambia utakuwa kichaa wewe. Nadhani kama unatafuta ukichaa wa haraka, endelea kujiuliza hayo maswali. Mungu hana mama, hana baba, Mungu ni wa milele zote. Halo? Halo? Sasa kama Mungu ni wa milele zote, kabla Mungu hajawaumba wanadamu, wanadamu tuna historia tulipoanzia. Wanadamu tuna historia. Sasa naomba nikupe historia kwa ufupi. Kwa nini Mungu alimuumba mwanadamu? Wangapi wanaelewa kwa nini Mungu alimuumba mwanadamu? Kwa kujaribu tu nielezee kwa haraka hata ulipo. Kwa nini Mungu alimuumba mwanadamu? Kwa nini Mungu aliumba? Kwa sababu huwezi kufanya kitu bila sababu. Okay. Naomba nimalizie kusema kitu kimoja. Mungu alipokuwepo aliwaumba malaika. Malaika wameumbwa na Mungu, lakini malaika walitangulia kuumbwa kabla yetu. Na malaika wao wameumbwa na moto. Sisi mwili wetu umetengenezwa na mavumbi ya nini? Ya ardhi. Anasema kampulizia puani pumzi ya uhai, nafsi iliyo hai. Yule mtu akawa nafsi iliyo hai. Kwa hiyo wewe umeumbwa na udongo huu. Ndio maana Adamu baada ya kukosea, Adamu aliambiwa kwamba sijui nini, mavumbini ulitoka na mavumbini utarudi. Ndio maana mtu akifa huwa tunatumia hiyo desturi. Mjai kujua kwa nini watu wanachukuaga udongo wanautupia ndani ya nini? Ya kaburi. Ina maana mavumbini ulitoka, mavumbini tunakurudisha. Mwili wako una mkataba na Mungu. Mungu alishaingia mkataba kwamba huyo mtu akimaliza mkataba wake mwili urudi kwenye ardhi, nahitaji roho. Mungu anahitaji roho yako, sio mwili wako. Japo anahitaji roho yako. Ndio kuna watu leo wanajifariji, wokovu ni wa rohoni tu, hata kama ni kizini Mungu anaangalia roho yangu ni njema. Endelea kuutumikisha uone. Endelea kuutumikisha kama utapata hayo majibu unayoyataka zaidi ya majibu. Hakuna mahali unaenda. Mwambie mwenzako acha dhambi. Mwambie dhambi zinakuua wewe. Kwa hiyo Mungu alivyoumba malaika, yeye amewaumba kwa moto. Malaika walikuwepo zamani sana kabla sisi hatujawepo. Sasa baada ya Mungu kuumba, ameumba malaika wengine wanamtukuza, wanamwimbia, akamuumba na shetani. Shetani ndiye alikuwa malaika anayeongoza uimbaji. Shetani ndo mwimbishaji mbinguni. Kwa hiyo ukisikia Mungu alikuwa anasifiwa, basi shetani ndo kama mimi hapa.
Naanza kuwaongoza kwamba naimbisha. Kwa hiyo shetani na Mungu walikuwa karibu sana. Na mnavyoelewa kwamba shetani anapenda Mungu anapenda sifa. Ukitaka muone Mungu haraka, jifunze kuimba. Au jifunze kumwimbia yeye, sio kuimba, jifunze kumwimbia yeye, kumsifu. Kwa hiyo shetani na malaika wengine walikuwepo kitambo. Na shetani alikuwa malaika wa kawaida, yani alikuwa ni kerubi. Shetani sio jina lake. Nyie mnafikiriga anaitwa shetani. Shetani sio jina lake. Shetani anaitwa Lucifer. Sema Lucifer. Lucifer maana yake nini? Lucifer maana yake ni nyota ya alfajiri. Kwa hiyo kwa nini Yesu aliletwa kuja kutukomboa? Shetani aliwahi kuwa na cheo kama cha Yesu. Ila baada ya kuichezea ile nafasi akaasi. Ndipo baada ya shetani kuchezea ile nafasi, Mungu ndo sasa akasema akazalau malaika, akasema nataka nitengeneze kitu kingine kitakachonipa utukufu kwa namna nyingine. Ndo Mungu akamtengeneza mwanadamu. Ile roho yako ambapo ukifa ndo Mungu huwa anahitaji, hiyo ndo imefanana na Mungu, sio mwili. Ufanani na Mungu kwenye komwe, ufanani na Mungu kwenye nini sijui ubonge. Mungu sio bonge wala nani. Roho yako, hebu sema roho yangu ndio imefanana na Mungu. Ndio maana siku ukifa Mungu anahitaji roho yako, hahitaji mwili. Ndio maana nasikia wanasema mwili wa marehemu, marehemu hatunaye tena. Manake hayuko hapo. Roho yako inatoka, inaondoka. Sasa hapo sasa ndo mwenye dhambi na asiye dhambi itajulikana. Anayekufa ndani ya dhambi, anayekufa bila Mungu, wanasumbua sana. Wanasumbua sana, wanakataa kufa. Yaani atapiga kelele huyo, tarusha miguu. Wewe hujawahi kujiuliza kwa nini watu wanarusha miguu wakati wanaelekea kufa? Ulifikiria eti kifo kinauma? Wanarusha miguu kwa sababu wanayaona mashetani yanakuja kuwapokea. Sikia, sikwambii theory. Mimi naona vitu vya rohoni. Mashetani anapokuja kumpokea mtu, anapokata roho, macho yake ya rohoni. Sasa hivi hapa wengi hamuoni. Wengi ni vipofu, hamwezi kuona. Kwa hiyo wengi kuona kwenu ni ile siku unakufa. Unapoanza kufa, macho haya yanaanza kufanyeje? Yanalazimisha yafunge, alafu yanafunguka macho ya rohoni. Kwa hiyo na wewe kwa sababu hutaki kufa, unaanza kulazimisha uone. Ndio maana vita ambayo anapitiaga mtu anapotaka kufa, analazimisha kuona. Analazimisha kuona lakini imeshindikana. Kwa macho ya rohoni yakifunguka sasa, ndio unayaona mashetani yale, mengine yanakuja yana vichwa viwili, mengine ana kichwa cha samaki, anakuja kukupokea, ni msafara. Yanakuongoza kwenye njia ili uende. Sasa kwa nini mtu anaanza kupiga kelele kitandani anakataa? Anaanza kushangaa, jamani, hivi nilishasaidia watu duniani hivi, nilishafanya mambo mengi hivi, nilishafanya vitu hivi, kumbe ndo naenda pale. Mtu anaanza kusema hapana, sitaki, lakini wakati huo muda unakuwa umeisha. Haleluya. Muda unakuwa umeisha. Lakini mtu aliyekufa na Mungu huwa hangaiki. Ndio pale unasikia mtu alienda akalala. Ndio pale unasikia mtu yupo kanisani anawaaga kabisa. Alafu mtu anayekufa kifo cha Mungu wengi wanajua. Anamwambia kabisa, mimi wiki hii naondoka. Au mwezi huu au simalizi na waaga. Wanaweka na sherehe. Aliyekufa na Mungu wengi waga ni kifo cha amani. Kuna mtumishi mmoja hivyo tu aliweka sherehe akamwambia jamani mimi nawaaga, wakapata lile nani lunch, basi akalala akaondoka. Ndivyo inavyotokea. Nakumbuka mama yangu kifo chake kilivyotokea, ilikuwa hivyo tu. Nani tu akalani, wakamkuta tu amekaa kuisha habari. Wewe unakuta mtu amekaa chini ametoa macho hivi. Huyu alikuwa anapambana, kuna vitu alikuwa anaviona. Halo. Nadhani wengine hapo mnafikiria mna ndugu zenu ambao mlisha nani? Hata maiti imetoa macho, sijui maiti inatoa damu, si maiti inavuja jasho. Hakuna mahali ameenda huyo, kuna mahali anatumikishwa. Halo. Sasa mtu aliyewahi kumkataa Yesu ndo ile siku anakuja kushangaa, hivi ndo ninaenda pale? Kwa sababu Yesu ndio njia ya kweli na uzima. Bila Yesu hamna mahali unaenda kama ulidanganyika. Yaani tuachane na masuala ya ushabiki wa dini, tuachane na masuala mengine sijui usehebu au nini. Yesu ndio njia. Alafu kiuzuri hata Qurani, sijui mnaita Qurani takatifu tukufu, Imethibitisha. Kuna andiko nilikuwa nalisoma kwenye Qur'an nadhani, sijui, I don't know, sijui nani ana internet hapo. Kuna andiko nilisoma kwenye Qur'an anasema huyo Isa ndio ishara ya nini? Ya mwisho. Yaani Qur'ani pia inatambua kwamba Yesu atakapokuja kuna nini ndio mwisho wa nini? Wangapi wamesoma Qur'ani hapa? Wangapi wanasoma? Maana kuna wengine hapa mlikuwa Waislamu hata Qur'ani huijui. Wewe ndio utakiwa unisaidie sasa kuielezea. Kwa hiyo watu wa Mungu, Yesu ndio njia ya kweli na nini? Na uzima. Kwa sababu yeye ndio Mungu alimtoa. Ukisoma Yohana 3:16 inasema, tazama jinsi Mungu aliupenda ulimwengu na hata akamtoa mwanae wa pekee ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo uzima wa milele unaoutafuta unapatikana kwa Yesu. Ndio maana Yesu anaitwa Adamu wa pili. Ule uzima ambao Adamu wa kwanza aliupoteza, ile access ambayo Adamu wa kwanza makesi aliyotupa, Yesu anakuja kukurudishia access hiyo. Mchapie Yesu makofi. Kwa hiyo mwana wa Mungu, mimi ni kushauri na kukuomba na kuombea kabisa, Mungu akusaidie. Katika jambo hutaki kuweka ubishi, ni swala la wokovu. Wokovu ni wa kwako peke yako. Huyo ambaye anakwambia kwamba ukienda huku unapotea, ndio huyo huyo ambao siku ukifa watabaki wanakusema vibaya. Watalia tu siku mbili, lakini baada ya hapo kwisha habari. Wewe hujawahi kujiuliza kwa nini, anyway, si criticize dini ya mtu. Kwa nini watu wengi wanaochukuliwa misukule? Kwa nini watu wengi wanaochukuliwa misukule unakuta wametoka sehemu fulani, ni aina fulani ya madhehebu, ni aina fulani ya nani? Kwa nini mtu aliyeokoka ni ngumu kuchukuliwa msukule? Kuna kitu watu wengi hamwambiwi kwa habari ya Yesu. Yesu sio jina tu. Huyu mtu alilipa gharama, watu wa Mungu. Kuna siku nilikuwa namuomba Mungu, nikamwambia Mungu, naomba unionyeshe miaka 2000 kitu gani kiliwahi kutokea, naomba nimuone Yesu. Nilikataa hii movie, nilikataa nini hizi tunazoonyesha kuhusu Yesu, si movie. Hizo ni movie. Cha ajabu nawe uliwahi kuiona ukalia anavyoteswa. Mimi kuna siku nilimwomba Mungu kwamba naomba sasa, kama Mungu huwa ananionyesha vitu vya miaka 1800, ananirudisha nyuma, nasafiri mbele ya muda, narudi nyuma. Nikamwambia nirudishe miaka 2000 nione ni kitu gani kilimpata Yesu. Watu wa Mungu, nililetewa ile picha wakati nimelala, niliona jamaa alivyokuwa anateswa. Ni halali uhukumiwe ukimkataa. Ni halali uhukumiwe ukikataa, kwa sababu yule mtu ameteswa kwa ajili ya dhambi zetu, kwa ajili ya maovu yetu. Kwa hiyo ukimpokea, kuna kitu pale kinabadilika kwa ajili ya maisha yako. Haleluya. Kwa hiyo watu wa Mungu, pamoja na kwamba tuko hapa kwa ajili ya kufunguana, tuombeane, lakini nakwambia ukweli, without Jesus you are nothing. Bila Yesu wewe sio kitu. Naomba nikwambie ukweli. Na kama una Yesu, katafute waganga wakusaidie. Full stop. Kuna mtu mmoja anajiuliza, sasa unaongea nini? Kwani watu wa nini nyingine? Nasema hivi, kama una Yesu, katafute waganga wakusaidie. Namshukuru mmoja, kuna mganga mmoja nikutana naye Sumbawanga. Aliwahi kunitibia sasa kipindi cha nyuma nikiwa sijaokoka. Sasa nilipookoka akajua nimekuwa mchungaji. Akamwambia, bwana umefanya kitu cha maana. Yaani kama kuna kitu natakiwa usaidie watu, kama hawana huyo Yesu waje tu kwetu. Mke wangu anamfahamu mama mmoja, nilimkamata uchawi Sumbawanga. Nimekuta mama yake mzazi wamempiga, wamemloga, yuko chini atembei. Miezi 11 amelala kitandani. Omba naye, omba naye. Kumbe aliyefanya hivyo ni mtoto wake wa kumzaa. Mtoto wa kumzaa. Wewe unasema eti mtoto hawezi kumfanyia mama ubaya. Wewe hujaingiliwa na uchawi wewe. Uchawi hauangalii ni mama mzazi. Muda mwingine hata mama aliyekuzaa akiingiliwa na uchawi anaweza akakufanyia kitu kibaya. Nikamkamata yule mama uchawi. Kilichotokea, alinipa siri nyingi za ajabu sana, na mimi huwa siogopi kuzisema. Kama mtu atafikiria naisema dini yake, pole, sisemi, lakini nasema ili upone. Nikamwambia, kwa nini mnafanya haya? Akanambia, tunaharibu watu wengi, tumeharibu makanisa mengi. Makanisa mengi tunaharibu kwa vipi? Tunapeleka uzinzi. Kanisa lolote likishaanza kuwa na kesi za uzinzi uzinzi, wanapeleka hivyo vitu ili nguvu ya Mungu iondoke kanisani. Lakini wanatumia migogoro. Migogoro. Juzi nilikuwa naona kuna clip, si nani aliona, nilikuwa naona katekista wanazitwanga pale mbele, sio walikosana makatekista. Wakati wa ibada inaendelea, wanadundana, watu wamekaa wanawavuta, wanapigana kama mieleka.
Mungu wangu, hii ni nini tena? Wangapi waliona ile clip? Wangapi mliona? Wachache. Imetembea sana. Yaani walikuwa wanatoa sadaka watu. Sasa kuna mshirika kama ameenda kutoa sadaka, sasa katekista ni kama akamwambia, wewe si katoe kule. Wakaanza kubishana, kwani nini? Wewe fala nini? Madhabahuni. Wakati wa ibada watu wanaimba, Mama Maria akasema, watu huku wanadundana tu tu tu. Watu wanavuka. Nikasema Mungu wangu, hii nini? Mafarakano. Mahali popote ambapo watu wanagombana gombana, Mungu huwa hakai. Hey. Mahali popote ambapo watu wana, ndio maana katika kitu mimi sinani, nikikuta watu wamekosana kosana mahali huwa na nyamaza tu. Wanapigana na nyamaza tu, naangalia. Kwa nini ukianza kushirikisha vile vitu na ukajiingiza, Mungu hapendi kukaa mahali penye ugomvi. Halo? Kuna familia nyingine Mungu anakuwa amekusudia ziinuke sana, lakini haziinuki kwa sababu hizo familia zimejaa ugomvi wa mara kwa mara. Na shetani anatumia hiyo mbinu kuwapa ugomvi wa mara kwa mara ili hawa watu wamkosee nani? Wamkosee Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapokuambia kwa habari ya Yesu mwana wa Mungu, ay. Mimi niko hapa, mimi sio kitu. Kuna mtu mmoja akawa ananiuliza, sasa mtumishi, jana nimekutana na dada mmoja alikuja hapa ibada fulani ya katikati, kama mnakumbuka. Alikuja waliopo, kuna ibada ilikuwepo ile wiki ya, ilikuwa wiki ya nini? Eh? Ilikuwa wiki ya kufufua vilivyokufa. Kwa dada mmoja alikuja hapa akaanza kutapika vitu. Alikuwa kama kuna kitu kimemkaa shingoni. Alikuja tu, amefika tu akaanza kutapika vitu. Wangapi mnamkumbuka? Okay, alikujaga mara moja. Huyu dada mama yake, anyway, sitaki nimseme, sio ni afisa gani huko serikalini. Jana nimepelekwa hospitali kule Kairuki. Nimemkuta yule mama amelala pale. Wamemfilisi dada. Yaani yule baada ya mama yake kuumwa, dada ameuza mali zake, alikuwa anafanya kazi Umoja wa Mataifa. Ameuza kila kitu. Kabaki na gari yenyewe ambayo imebaki nayo ni BMW, nayo anataka kuiuza. Wameloga mpaka gari. Ameenda kwenye gari hivi chini, anakuta ameandika maneno ya Kiislamu yale, wameandika maneno ya Kiarabu kwa alama nyekundu. Wengi mliologwaga uchawi wa kusomewa vitu, mlikutana na hivi vitu. Unakutana na karatasi iliyoandikwa nini? Kiarabu. Sikia nikwambie. Nitakwambia baadaye kwa nini uchawi mwingi, kwa nini wanaandika maandishi ya Kiarabu. Kwa nini anafanyika haya? Sasa yule dada akawa anasema, mtumishi, mimi tumekimbia nyumba, wamekimbia nyumba Mikocheni pazuri. Nilivyopaona nikasema, Mungu wangu, namna gani? Ofa gani hii? Sasa na mimi kwa sababu ni mtumishi wa Mungu, mimi nishamwambiaga Mungu, mimi sitaki kulipa kodi. Mimi watu watatoa, wale ambao wamepigwa na shetani watatoa nyumba kwa ajili yangu. Kwa nini mimi namwamini Yesu niye naye? Sasa jeuli yangu sio kwa sababu labda nina uspecial kuliko watu wengine. Jeuli yangu ni Yesu. Hata wewe ukimpokea Yesu, jeuli yako atakuwa ni Yesu. Kuna vitu havitokufuata tena vikakupata. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kuna mishale haitokupata automatic. Wakitaka kukuzuru wanamkuta Yesu. Hawezi wakamdhuru Yesu. Yule binti akasema, mtumishi, kama labda umekaa mahali au mmepanga, chukua vitu vyako njoo muhamie kwenye nyumba yangu na gari hii hapa utakuona. Nikamwambia mama, sikia, niko mahali. Lakini nikaona gari nikasema gari. Hii gari inanishawishi, lakini hapana, usiwe na tamaa kwa sababu ya hivyo vitu vidogo, tutavimiliki sana. Haleluya. Mama yake anaumwa, amefilisiwa. Wewe hey. Unakuja we ona watu wanaendesha magari hapa mjini, angalia watu wanapita na ma V8, watu wana matatizo chungu nzima. Lakini matatizo mengine ni kwa sababu pia watu wengine wamemkataa Yesu. Of course sisemi ukimkubali Yesu pia vinakuwa sawa hapo hapo, lakini ukimkubali na ukaweka imani kwake, kuna vitu anaanza kufanya. Kuna mambo anaanza kubadilisha. Mimi ukienda kuniloga kwa mganga hawanioni. Waganga hawaioni picha yangu. Sasa kama hawaioni picha yangu, kwa nini wewe wanaenda wanaiona picha yako? Basi si Allah angekuja akutetee? Au Mama Maria, basi tukiomba kwa jina la Mama Maria tusingelogwa. Watu wa Mungu, tumedanganywa na hizi dini. Tumedanganywa na hii mifumo ya dini.
Yesu ndiyo njia ya kweli na uzima. Hakuna mahali pameandikwa ombeni kwa jina la Nabii Isaya mtajibiwa. Halo? Yaani hata uombe jambo kwa ajili yangu, uombe jambo kwa jina langu, sijui kwa jina la nani, hakuna jibu utakuja ulipate nje na Yesu. Vinginevyo nenda kwa mganga wa kienyeji akusaidie. Na nikiongea hivyo siongei kwa sababu na criticize. Mimi nimeshaenda hadi kwenye nguvu za giza. Katika watu ambao leo kesho Freemason wanapanga mikakati waweze kuwaua au wawaondoe duniani ni watu wanaoitwa walokole. Sio kama mnaelewa? Kwa sababu hao watu wakiwa wanaomba kuna vitu vingi vinaharibika. Na ndio watu ambao wanapambana waweze kuharibikiwa. Ndio maana unaona vinakuja wanaleta nani sheria fulani, sijui walokole nini na nini, mara sijui serikali inakuja sijui kelele, eti wakaleta vipimo, yani wakaleta vipimo eti tunatumia sauti ambayo hata sabufa yenyewe bado inapiga kelele. Hivyo vipimo walivyoleta. Kwa nini? Afu akavileta kwenye makanisa ya kilokole tu. Misikiti wakaacha, baa wakaacha, makanisa ya RC wakaacha, wanasema hayapigi kelele. Ila wamekuja kuyafungia makanisa ya kilokole. Naomba nikuambie ukweli. Na haya maneno utakuja useme kuna mtumishi aliwahi kusema kipindi fulani. Nawaambia ukweli watu wa Mungu, Yesu anarudi. Yesu yuko mbioni kurudi. Na kama Yesu yuko mbioni kurudi, nini ambacho kitafanyika basi? Kama utakuja kubaki, utakuja kuwasimulia wengine aliwahi kusema mtumishi jambo fulani. Haya mambo yanaonekana kama ni stori za kutungwa, sio stori za kutungwa. Yesu alikuja, Yesu alikufa kwa ajili ya watu. Ukimwamini Yesu anaweza akafanya jambo fulani. Kilichoniponya mimi niliweka imani kwa Yesu, sio kwa mtu. Wengine hapa mji hamponi kwa sababu mmekuja mmeweka imani kwangu. Kwamba yule mtumishi nisikia anatabiria wengine, ngoja niende na mimi ataniponya. Concentration yako haujaiweka kwa Mungu, umeconcentrate kwamba ukija eti mimi nitafanya jambo. Hauoni kama unanigombanisha na Mungu? I say mimi natumika tu kama chombo. Kuna master anayeniongoza mimi. Unatakiwa mpe sifa na utukufu Mungu anayenitumia, kwamba kwa kweli namshukuru Mungu wa mtumishi huyu, ananisaidia vitu fulani. Sio tunamshukuru mtumishi. Hebu naomba mimi hii kauli kwenye hii madhabahu, kama unakuwaga na kauli hizi iondoke kwenye masikio yako, kwenye kinywa chako. Mtumishi, nakushukuru ulivyoniombea. Sitaki hiyo kauli. Sema ninamshukuru Yesu baada ya wewe kuniombea, Yesu amenifanyia hiki. Haleluya. Haleluya. Yesu ndo mwenye kanisa, mimi sio mwenye kanisa. Ndio maana nikijibinafsisha kanisa nikasema ni langu, wachawi wanaweza kunipiga. Lakini kwa sababu ni la Yesu, njoo ujaribu uone utakachokutana nacho. Haleluya. Kwa hiyo yule mama tumemkamata uchawi. Mkamata uchawi, nikamwambia eleza siri zote. Ndio akaanza kufunguka. Anasema mtumishi, mimi sikuwa mchawi. Mimi nilikuwa naumwa. Nilipokuwa naumwa nikaanza kuuza mifugo. Nimezunguka kwa waganga. Alikuwa ananielezea Michael hapa na shangazi yake ameuza vitu vyote, mifugo. Alishazunguka kwa waganga wote. Anaenda ili apone, sijui kifafa, hana aponi. Waganga wamemaliza mali zake na bado anaamini watakuja kumponya. Kuna watu wengine hapa pia mlishapeleka vitu vingi kwa waganga. Hebu acha hayo mambo. Wale ni wanadamu tu. Nyie mjaona waganga nao wanakuja kuokoka kanisani? Mjaona? Mjaona kwa kina Mamposa waganga wanapeleka mikoba kwamba na mimi nataka kuokoka? Mjaona? Sasa kama mganga alikuwa msaada, kwa nini yeye anaenda tena kwa Yesu? Waganga wengi hawapendi wanachokifanya. Waganga wengi hawapendi wanachokifanya. Ndio maana utafuatia watu wengi waliokataa uganga huwaga wanapigwa. Mizimu inawataka wewe waganga, inaanza kuwapiga fimbo. Inawapiga magonjwa, eti lazima uwe mganga. Kuna watu umetokea familia ambazo zina asili ya uganga na miganga inataka wewe uchukue mikoba. Hebu sema haitakuwa kwangu kwa jina la Yesu. Kwa hiyo hakuna njia nyingine ya uzima wa milele except Yesu. Bila Yesu. Yule mama ndo akaanza kuniambia, ilikuwaje nilipokuwa nazunguka kwa waganga, nimeuza mifugo, natembea ili nipone. Yule mama alikuwa anatokwa damu, nilikutana naye kwa shangazi yangu. Alikuwa anatokwa damu miaka 39. Yaani yeye miaka 39. Na huyo mama mpaka sasa hivi ni mzee. Ni mtu kama na miaka kama 60 na ametoka damu miaka 39.
Yeye hii mnaita sijui bleed kwa wanawake, sijui kawaida ya wanawake. Yeye ni kila siku miaka yote anatokaga bleed. Hebu niambie, ni binadamu wa kawaida? Kumbe alikuwa alishalogwa hapo. Nasema hey, sasa umezunguka kwa waganga wamefanya nini? Anasema hawajafanya kitu. Nilipomwombea ile hali ikakata. Yule mtu hakuamini. Ndiye akaanza kuniambia siri, mtumishi, nishazunguka mpaka nikawa mchawi, tunafanya tunatumwa kwenye makanisa, lakini makanisa mengi tuliyotumwa hasa haya ya walokole haya tunashindwa shindwa kwa sababu tunakutaga moto ya walokole. Sikia anachokisema, anasema makanisa ya walokole tunashindwa kwa sababu huwa tunakuta nini? Moto. Lakini tukikuta moto tunaanza kudili na mchungaji wa kanisa hilo, tunamfanya aanze kupenda vitu vya kijinga. Kisha anza kuona mchungaji yuko bize na mipira, sijui Simba na Yanga, sijui mavitu gani, wanakufanya akili yako ianze kuconcentrate. Listen, kama uko hapo unapenda mpira sikupondi, wewe endelea kuupenda. Lakini utakuja kujiuliza kwa nini kwangu hutakuja kuona takataka kama zile. Watu wa Mungu, hivyo vitu vingi vimeletwa kwa ajili ya kupumbaza watu wasimwabudu Mungu. Ndio maana sasa hivi mtu yuko lazi kuacha ibada aende uwanjani. Yuko lazi kuacha ibada aende uwanja wa Mkapa kwenda kuangalia mpira. Sasa hapo Mungu wake ni upi? Mungu wake ni upi? Yes, Mungu wake ni mpira. Sasa anasema tunawaingia watumishi wengine, tunawaingia tunaanza kuwawekea roho ya tamaa, waanze kutembea na washirika. Mtumishi ukianza kuwa mzinzi, hauna ulinzi wowote. Mtu yoyote mzinzi hana ulinzi wowote, chochote kinapigwa kwa muda wote. Kwa hiyo kunakuta mtumishi mnaona anavaa suti, Yes, Bwana Yesu asifiwe, lakini ndio huyo anatembea na watu kanisani. Yesu akaenda Nazareti. Usichanganyikiwe na Yesu akaenda Nazareti. Kuna watu mmewahi kwenda baadhi ya madhabahu fulani, na Mungu kwa sababu anakupenda akakufunulia madudu yanayoendelea juu ya ile kanisa au juu ya mtumishi yule, ukapotezea ndoto, unasema itakuwa sio kweli bwana, mbona anafungua watu? Listen, unaweza kuwa unaendelea kufungua watu, kumbe Mungu alishakuacha muda. Kufungua watu ni kipawa tu, si kama namfungua mtu hapa. Yule mama akasema, kwa hiyo labda mtumishi huyo tukimpata hivyo kwenye vimichezo, mipira, ni mtu labda wa kwenda kuangalia video za ngono mitandaoni. Wanaume wananielewa. Wanaume wengi sasa hivi wameoa sabuni. Wameoa sabuni, vijana wameharibika. Hatuna Tanzania, yani vijana wameharibika wengi. Unamwona mtu ni mtanashati anavaa vizuri, lakini kumbe ana mke bwana. Unamwambia bwana, mbona uoi? Anaambia sijapata mali, kumbe ana mke. Ana mke yuko bafuni huko, na mke wake anamaliza haja zake zote. Unamwona ni kijana mtanashati. Baadaye tunaanza kusumbuana kwamba sipati mimba. Umeenda kuoa mke wake wazai, kumbe lilikuwa lipiga punyeto. Linakaa linatusumbua baadaye makanisani. Umejiulia viungo vyako mwenyewe, unaanza kusumbua wachungaji wa kuombee, eti niombee kiungo cha uzazi. Kuna vitu ni vya kuacha tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo naongea injili ngumu, mnaweza msiipende, lakini si ukweli. Ni ukweli. Kama una mtoto anafanya hivyo, kamuonye. Tumepoteza nguvu kazi ya taifa, vijana wengi uwezo wa kufikiria hawana kwa sababu ya mambo kama hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yule mama akasema, kwa tunawaingia hivyo, tunamfanya mchungaji aanze kupenda vitu vya ovyo ovyo. Anapenda mavideo ya ovyo ovyo, akienda mtandaoni, akienda TikTok, anaona waimbaji hawa, wasanii wakina Zuchu hawa wakiweka matako yao, ndio anasema yes. Hujajua kinachotafutwa hapo ni kuua nguvu yako ya kiroho. Ni kuua nguvu yako ya kiroho. Ndio maana mimi kwangu, of course nimeona sasa hivi mtoto ndo ananisumbua, anang'ang'ania simu, ndio nataka niweke TV. Sikuwahi kupanga mimi kuwa na TV kwangu. Sikuwahi kupanga, lakini kwa sababu ya mtoto nitaweka. Na nitamwekea program maalum. Kama anataka kuangalia kitu, na hata kama niko Mwenge naweza nikakicontrol. Kuna program maalum na icontrol, mtoto anaangalia unachokitaka hata kama uko mbali una kiseti. Wewe umekaa tu unashangaa mtoto amezaliwa na miaka 2 amejuaje jinsi? Kumbe watoto vitu wanavyoviona kwenye masimu huko, kwenye ma TV huko. Mungu atusaidie. Tunapoponya kizazi chetu, basi lazima tuangalie na namna nzuri ya kulea watoto. Uwezo ukasema Mungu saidia uzao wangu, alafu unalea watoto kimayai mayai.
Mimi kama mtoto wako unamlea kimayai, mlete kwangu. Akikaa wiki atarudi ni mzuri. Mimi simwombei tu na kichapo juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto Biblia imesema usimnyime nini? Fimbo. Chapa. Chapa lakini mwelekeze. Ukimchapa sana atakuwa sugu. Alafu hakuna kitu utakuwa umekitengeneza. Kwa hiyo mama akaniambia makanisa mengi ya kilokole tumeyashindwa. Kuna moto tukiingiaga tunashindwa. Lakini haya sijui Katoliki, alisemaje? Hebu mpe maiki, msije mkasema najitungia. Alisemaje kwamba aliposema wakienda Katoliki inakuwaje?
Wanachukua sanamu la Maria wanaliweka pembeni, wanaloga, wakimaliza wanalirudisha tena.
Ibada inaendelea, watu wanaendelea kucheza kwa yazao, mama Maria, mama. Wanachukua sanamu wanasema wanaliweka pembeni, wanaloga watu na wanalirudisha baadaye. Yaani kumbe ibada inaendelea kanisani, watu wanaendelea kufanyeje? Kulogana. Si kama mnaelewa haya. Watu wanaendelea kulogana. Ina maana hapo sehemu hakuna nguvu ya Mungu. Ni kanisa gani mtu naingia mnampa ibadani kabisa, watu tunacheza mnalogana. Haleluya. Akanambia kwa habari ya wenzetu watoto wa mama mdogo, mengine sitaki niongee sana, usije ukaumia, lakini ndio hivyo. Lakini wewe mwenyewe nadhani unaelewa ukweli. Unaelewa ukweli. Kwa hiyo mambo aliongea mengi mengi mengi, lakini mwisho wa siku akasema, mama yule akasisitiza kitu kimoja, akasema yani watu wangejua huyu Yesu ambaye watu wanamhubiri, watu wangejua, wangemshika huyu Yesu. Huyu Yesu tumemtamani. Kuna watu wako huku kwenye Ufrimason wanatamani watoke, imeshindikana. Wewe upo unasikia injili na unasema ah, bana vitu vya kawaida. Sawa, vitu vya kawaida. But injili kama hii utakuja kuitafuta. Wanasema mtalitafuta neno hamtoliona. Wakati huo neno litakuwa adimu. Unyakuo ukitokea tu pa, kitakachotokea ni nini? Mahubiri yote ya Wakristo ya kilokole yatafutwa YouTube. Kwa hiyo utatafuta mambo ya nini na nini. Kuna vitu hautoviona. Narudia tena kusema Yesu anarudi. Badilisha mtazamo wako. Haleluya. Narudia tena, Yesu anarudi, badilisha mtazamo wako. Swala la Yesu sio kwamba Yesu amekuja kubadili dini ya mtu. Yesu hajawahi kuleta dini. Yesu alileta wokovu. Wewe acha hizo dini. Dini zinakupa uhakika wa kukuzika kwamba ukizika sijui tutaungana kama jumuiya. Hizo ni dini. Yesu anakupa uhakika wa maisha yako baada ya kifo chako. Halo? Halo? Okay. Nadhani Mungu alikusudia niongee kitu na wewe kwa habari ya hicho kitu. Kwa anaelewa utampokea. Kwa asiyeelewa it's okay. But kwa wale ambao tayari wameshaokoka, nadhani itabidi tufanye Jumapili ijayo, itabidi tuwe na ratiba ya ubatizo wa kwenda kubatiza. Ubatizo wa maji mengi. Haleluya. Kwa kama umeokoka hujawahi kubatizwa, wengine wanapobatizwa hiyo siku ndio kama alikuwa anaumwa labda HIV huwa anapona hapo hapo. Wengine anafunguliwa hapo hapo. Wengine kunena kwa lugha anaanzia hapo. Watu wafikia kunena kwa lugha watu wanaigiza. Subiri siku ikikuvaa hiyo lugha ndio utajua wanaigiza au la. Tena utanena kuliko sisi. Masaa 6 huko chini, kamasi ziko huko. Ukitaka kuacha unashindwa. Ndivyo Mungu anavyofanya. Haleluya. Kwa hiyo sasa mimi niseme Mungu anakupenda, lakini Mungu anataka uchague njia sahihi ingali uko hai. Kuna shehe mmoja hivi, niwapa ile historia. Shehe mmoja hivi wakati analika, yeye alipata bahati bwana. Wakati anatupa miguu hospitali, ndo babu yangu akawa ameshafika hospitali. Shehe akaanza kumlilia, naomba ni nani niokoke? Ikabidi mpaka sasa hivi ninavyoongea shehe ni mtumishi yuko pale kwa mzee Gwajima pale, ni mchungaji. Aliokoka hospitali. Anaelekea kukata roho, anatupa miguu, ndo Gwajima amefika hospitali, alikuwa anaenda kumwombea mgonjwa fulani. Sasa si akamuona, sitaki wanibebe wale, naomba nisaidie. Wengine wanasemaga, sio kama mshawahi kusikia kuna watu wakivaga kabla hajafa, wengine waga wanasema wale wanakuja kunichukua. Mshawahi kusikia wanaongea? Si mshasikia kuna watu wanaongea? Wanasema wanakuja kufanyeje? Kunichukua.
Mtu anapokata roho, mashetani anakuja mwenye vichwa viwili. Sikutishi, mimi nayaonaga. Sasa mimi siyaoni kwamba anakuja kunichukua. No, mimi nayaona tu. Tukienda Kariakoo huko wapi, nayaona. Jana nitaka nijitahidi niende, nikasema hapana. Ikabidi mwambie mwanangu, wewe kaniletee hicho kifaa, mimi siwezi kwenda huko. Yapo. Yana vichwa viwili, vichwa vya samaki. Yanakuja kukuchukua, yanakubeba na unaona moto ule. Live kabisa. Live kabisa. Anayekufa ambaye alikuwa ameokoka mwenye Mungu akianza kukata roho. Anayekufa ambaye ameokoka mwenye Mungu akianza kukata roho, what is happening? Akianza kukata roho, nini ambacho kinatokea? Mwinueni huyo, ni mashetani, wala sio kwamba ajifanyisha, ni mashetani. Akianza kukata roho, hebu acheni concentrate na huyo. Anayekufa na Mungu akianza kukata roho, huwa wanaanza kufurahi. Mara nyingi ndio unakuta huyu mtu amekufa, amekata roho, anakuwa anacheka. Yaani ana uso wa nini? Ana uso wa furaha. Kwa sababu alianza kupaona, anaona wanaokuja kumpokea, anaona jinsi walivyofurahi, na yeye anafurahi. Sasa mwenzangu na mimi, Mungu akusaidie sana. Mwacheni alale hapo hapo. Mungu akusaidie sana. Haleluya. Hebu sema Yesu nisaidie. Yamkini umesikia injili nyingi wanahubiri mitaani wale, unakuta watu na maspika, mnapitaga barabarani mnaona watu na vispika hivi. Kuna kipindi utakuja kutamani kuwasikia hata hawa, hautawasikia. Tena kwa ajabu mnasema wanapiga kelele. Ni kweli, tena wainjilisti wako vizuri kwa kelele. Yesu akasema, "Njoni kwangu." Lakini watu wanaona ni upuzi. Listen. Iko saa inakuja. Hiyo injili unaona ni upuuzi, utaitafuta kwa manati na hautoiona. Kwa hiyo kama unataka kumpokea Yesu, mpokee leo. Usisubiri kesho. Maisha ya wanadamu sisi wenyewe ni kama ni, yani unajua vitu havieleweki. Eti mtu mmekaa naye leo mnaongea hivi hivi. Kuna mtu unaweza ukatoka ibadani ukiwa mzima hivi hivi, eti unafika barabarani wanasema eti bajaji imepinduka. Yule dada aliyekuja ibadani mwili uko mochwari. Imekuwaje? Ndio imekuwa hivyo sasa. Natamani Mungu afanye jambo kwako kwa jina la Yesu. Kama kuna kitu mtu anatamani kufanya hivyo, usione aibu. Dini haikupeleki mahali. Dini haikupeleki mahali. Mungu hajawahi kuleta Ukristo wala Uislamu. Mungu hajawahi kuleta Uhindu. Dini ndio zinatugombanisha. Dini ndio zimesababisha tunabaguana. Dini ndio zimesababisha tunaanza kuitana sijui sisi wale ni nini. Dini zinasababisha Mungu akai katikati yetu. Dini zinasababisha hatuna upendo, kwa sababu huyu atajiona hivi, yule hivi. Wokovu peke yake ndio Yesu anataka. Ukimpokea ukaamini kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, imekwisha. Kama unaamini hivyo, kabla sijaendelea nimalizie hapa, nyosha tu mkono wako kama unamwamini Yesu. Okay, kama unataka kumpokea Yesu, nyosha mkono wako. Hapana, kama ulishawahi kumpokea Yesu, haumpokei mara mbili. Kama hujawahi kumpokea kabisa Yesu, hujawahi kusema nimemkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi. Wewe si ushakiri? Hapana, hakunaga kukiri mara pili. Ni mara moja. Hakuna mtu mwingine anataka kumpokea Yesu. Okay? Mimi Bwana ni mtumishi ambaye nadhani Mungu amenifanya niwe mtu mkweli zaidi, kwa sababu kuna mateso ukweli huwaga yaondoki kwa watu hivi hivi. Mimi mwenyewe nilikuwa naenda kanisani nasema, mimi nataka waniombee tu nipone. Sikuwahi kupona HIV mpaka nilipompa Yesu maisha ile kwa kumaanisha. Nikasema Yesu, kuanzia leo ninakupokea. Ndipo pale ule ugonjwa ulipoondoka. Kwa hiyo sikutishi, ila ujue kabisa kuna aina ya vitu bado vitabaki na wewe. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Okay, sasa nilikuwa nazungumzia kwa habari ya malaika. Nimalizie tu hapa tuondoke. Nilikuwa nazungumzia kwa habari ya malaika, nikasema Mungu aliumba malaika, lakini lengo la kuumba malaika, Mungu aliumba malaika ili wamsaidie kazi. Ina maana Mungu ni serikali ambayo iko fulu.
Mungu ni kama serikali ya Tanzania, ina rais, ina makamu wa rais, ina waziri mkuu, ina mawaziri, ina wabunge, ina nini, ina ngazi zote. Kwa hiyo mara nyingi tunaposema kwamba Mungu atashuka katika ibada ya leo, Mungu huwa hashuki. Mungu sio tenesi kwamba linashuka hivyo, ila Mungu huwa anatuma malaika zake wanashuka kwa ajili ya kuhudumia watu. Kwa hiyo mahali popote unapoona miujiza inafanyika, mahali popote unapoona watu wanashuhudia mtume, kuna muujiza huku, malaika ameenda kumfungua yule mtu, wala sio mtume, wala sio Isaya, ila mtumishi anapotamka jambo, malaika wanasikia lile neno alilosema mtumishi, wanaenda kumfanyia nani? Kumfanyia mtu. Halo? Wengi hapa mnakumbuka mkiwa usiku au kuna wakati ukiwa umekaa hivi, umesinzia, labda unasali, unasikia kama kuna mtu yupo karibu yako. Yaani unasikia kabisa kama kuna mtu yupo hapo, mpaka unafungua macho. Mbona kama kuna mtu ananivizia? No, sio mtu, ni malaika yupo karibu yako. Aidha amekuja kukuletea jibu la kile ulichokuwa unaomba. Lakini kwa sababu hujaelewa unapoteza signal na anaondoka. Kwa hiyo malaika wa Mungu wapo, malaika wanasaidia kazi za Mungu ziweze kwenda. Mungu alipotuumba wanadamu, hajatuumba tukae tu free. Ametuumba akatutumia na malaika zetu. Sema malaika zetu. Unapozaliwa siku ya kwanza unapewa malaika ambaye ataanza kuishi na wewe. Huyu malaika atatembea na wewe kila unapoenda. Ataenda na wewe kwenye kila shughuli unayofanya. Huyu malaika anaitwa guardian angel. Ni malaika anayetembea na wewe. Ndio pale unasikia mtu anasema, "Hey, nitaka kwenda kupanda ile bajaji, nikasikia moyo unakataa, nikagaili nikaenda kupanda nyingine. Tulivyoenda mbele tukakuta ile bajaji ambayo moyo wangu ulikataa imedondoka, imeangusha watu wamekatika miguu." Anasema nina machale kweli. Naomba nikwambie sio machale. Kuna kitu kilikwambia usipande, ila akikukwambia ukasikia kwa masikio haya. Ulisikia tu moyo wako kuna namna unasikia kwamba usipite njia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba usipite nini? Njia hii. Malaika hao ndio wao wanaongoza watu. Kwa hiyo mwanadamu anaongozwa na malaika. Mungu anatuma malaika kuwaongoza wanadamu. Wako malaika wanaohusika na hatima za watu. Wako malaika wanaohusika na kazi. Wako malaika wa familia. Familia yote iliyoharibika, manake malaika wa familia hiyo alishakamatwa. Malaika anaweza akakamatwa akafungwa na nguvu ya giza. Kuna mtu anajiuliza anafungwa kivipi? Kasome kwa habari ya Danieli 6. Aliomba maombi tangu siku ya kwanza, Mungu akawa amemjibu, lakini akuletewa jibu lake. Akajiuliza kwa nini jibu langu halinifikii? Kumbe kulikuwa nguvu ya giza imemshikilia malaika Gabrieli asimletee jibu lake. Kuna watu mko hapa mlishaomba jambo, mlishaomba kazi fulani, mlishaomba kitu fulani, na bado kila siku unasubiria, kumbe malaika wako amekamatwa asikuletee jibu la hilo jambo. Na mimi naamuru malaika aliyekamatwa kwenye maisha yako leo ataachiliwa, uwe huru kwa jina Yesu. Ataachiliwa ile maisha yako yawe huru kwa jina Yesu. Kwa sababu malaika wako anakuwa assigned na destiny yako. Anafuata hatima ambayo Mungu amekuumbia. Wako malaika ambao wametumwa na Mungu waje wakuongoze kwenda kwenye ndoa. Wametumwa na Mungu waje wakuongoze kwenda kwa mume wako halali. Wao ndio wanakuongoza. Kama mume wako yuko Singida, watafanya vyovyote uweze kwenda Singida. Watafanya vyovyote watengeneze dili hata kama ni la kazi, uje kwenda ile sehemu ukutane na mtu wa maisha yako. Wako malaika wanaoongoza watu. Kama yako majini ambayo yanatumwa kuwaongoza watu, basi wako malaika wa Mungu ambao Mungu aliwaumba waweze kuwaongoza watu. Hebu sema kwa jina Yesu, malaika waliotumwa kwa ajili yangu, sema leo wanaimarishwa tena. Sema leo wanaimarishwa tena. Kwa hiyo mtu yoyote, Mkristo yoyote unayesema una Yesu, ukikataa huduma ya malaika kwenye maisha yako umekwisha. Ukikataa huduma ya malaika umekwisha, utatumia nguvu. Kuna mambo hautaki kutumia nguvu. Kuna mambo unamuomba Mungu akutumie malaika. Hata Yesu alipokuwa anaelekea kwenda kusulubiwa, alipokuja kukamatwa na wale watu wakamataji, alipokamatwa Petro akamkata jamaa mmoja sikio. Akafyeka sikio lake. Yesu akasema, Petro, hauna haja ya kufanya hivi. Akasema, unafikiri mimi nashindwa kumuomba baba yangu wa mbinguni akanitumia majeshi 12 ya malaika? Ina maana Yesu alikuwa anajaribu kuapprove watu kwamba kumbe ningeamua kwamba sitaki kufa nisingekufa. Kwa hiyo Yesu kufa aliamua yeye. Ndio maana Biblia inasema hata alipokuwa msalabani Kasome vizuri, Biblia inasema Yesu akaitoa roho yake. Sio Yesu akatokwa roho kama wewe unavyotokwaga roho. Sio Yesu akakata roho, Yesu hakukata roho. Biblia inasema Yesu aliitoa roho yake. Hebu sema aliitoa. Sasa kama mtu aliitoa, ina maana kumbe ndiye ana maamuzi na roho yake. Ina maana yeye ndiye anaicontrol roho yake. Kwa hiyo Yesu ndiye aliamua afe. Na Yesu kama sio wakati wa kufa hakuna mtu ambaye angemuua. Ndio maana kuna wakati wale watu waliwahi kumuita wakasema wamsukume kwenye nini? Kwenye mto. Kilichotokea ni nini? Alipita katikati yao, wakabaki wanashangaa. Yaani ni mto huu ametaka wamtumbukize, akapita hewani, akaenda kutokeza upande wa pili. Watu wakabaki wanashangaa. Huyu jamaa alifanya miujiza ya ajabu mno. Na unaambiwa hivi kwenye Biblia imeandikwa vitu vingi ambavyo Yesu alivifanya havijaandikwa kwenye Biblia. Vingeandikwa vyote Biblia isingetosha. Labda wangeandika Biblia ambazo zinafika hapa, visingetosha. Huyu jamaa alifanya miujiza ya ajabu kweli. Kuna kipindi kwa nasoma historia ya Yesu, kuna vitabu vinavyoelezea historia ya Yesu viko huko, ukienda Misri wapo unavipata hata Google. Wakawa wanaelezea wakati Yesu, kumbuka nyie mnamsoma tu Yesu juu juu kwamba Yesu alipozaliwa sijui nini akachukuliwa sijui akapelekwa kwenye holi la ng'ombe. Ehe. Hapa nikimuuliza tu mtu yeyote Yesu alizaliwa wapi? Anasema Yesu alizaliwa kwenye holi la ng'ombe. Nisomee wapi Biblia imeandikwa Yesu alizaliwa kwenye holi la ng'ombe? Kwani mnadanganya? Biblia imeandikaje? Imesema Yesu baada ya kuzaliwa akawekwa kwenye holi la ng'ombe. Kwa hatujaambiwa alizaliwa. Umekaa tu mama jusi wewe hakuna mama jusi. Walienda kusema Yesu amezaliwa kwenye holi la ng'ombe. Yesu hatujaambiwa alivyozaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu jamaa alifanya miujiza ya ajabu akiwa mdogo. Baba yake alikuwa seremala. Baba yake alikuwa mchonga mbao. Sasa baba yake kuna kipindi alikuwa anadaiwa viti. Anadaiwa viti. Unajua mafundi siku zote wana kawaida ya uongo. Yaani mafundi wana haiba ya uongo maisha yao yote. Kwa hiyo fundi kuweza kwenda mbinguni ni kazi ngumu. Fundi yoyote awe cherehani awe nini. Mafundi ni ngumu kumuona Mungu, ni waongo. Lakini sijajua mwanangu nawe kama ni muongo, Mungu akusaidie. Kwa sababu mtu anakuja na unajua kabisa kazi yake hujaifanya, unamwambia hey, samani niliagiza less material, kuna nani fulani natakiwa niweke kwenye sketi yako, kumbe unampiga Kiswahili kwa sababu unajua umebeba oda ya vitu vingi huku, unatakiwa ushone nguo nyingi. Umetenda dhambi hujatenda? Ah, hii meza hii niletee misumari inchi ngapi? Niletee kilo 2. Anajua kabisa kwamba hapa kuna misumari nitabaki nayo. Hata mafundi wa ujenzi wa nyumba waongo, wengi ni waongo. Halo. Sasa wakaenda kumdai baba yake huyo Yusufu. Tupe meza, tupe meza. Sasa Yesu akasema hii aibu mzee. Moja ya miujiza ambayo Yesu aliwahi kufanya ikatikisa. Aliamuru viti vikatokea. Yaani aliamuru meza zikajiongeza. Yaani meza zikatokea. Afu akamwambia baba walipe hao wanaokudai. Na sasa hata ungekuwa mzazi ungesema huyu ndo mtoto wa kuishi naye. Bwana Yesu asifiwe sana. So huyu jamaa hakuwa wa kawaida. Lakini hata Yesu anatambua umuhimu wa huduma ya malaika. Kuna kitu kingine, ukisoma kwa habari ya ile Mathayo sura ya 4, utakuja kugundua Yesu baada ya kutoka kwenye mfungo, Biblia inasema baada ya shetani kumjaribu majaribu yote, alafu anasema malaika wakaja kufanyeje? Kumhudumia. Mwambie jirani yako, malaika huwa wanakuhudumia. Mwambie au unajipambania? Au ndio ile wanasema unaganga ganga. Maana wengine mnaganga ganga. Ndio maana tukikuuliza, bwana wewe unafanya, ukienda ukweni mahali popote wakakuuliza unajishughulisha na nini? Kimbia hiyo familia. Hasa mwanaume, yani umeenda mwanaume kutambulishwa na binti ukweni. Mwanaume umepelekwa na binti ukweni, afu akakwambia baba unajishughulisha na, sikia neno kujishughulisha, sio unafanya kazi gani? Unajishughulisha. Kuna tofauti ya shughuli na kazi. Shughuli ni kuchimba vyoo, kufukua makaburi, shughuli ni kufukua mitalo. Kwa hiyo hiyo ni moja ya dharau ya watu wa mjini. Wakikuuliza unajishughulisha na nini, manake huna kazi ya kufanya. Halo. Halo. Waswahili wa da wao wana shortcut. Baba unajishughulisha na nini? Ah, mimi ukiniambia, mimi wangeniambiaga hivyo kwenu, unajishughulisha nini ningekimbia. Wangekuwa wamenizalau sana.
Mimi sijishughulishi, mimi nafanya kazi. Haleluya. Kwa hiyo malaika wapo na wanafanya nini? Kazi. Shida ya kwa nini wengi hamuoni malaika? Wengi mnasemaga mmeona malaika, mliona mapepo. Malaika haji kijinga hivyo. Eti si niona malaika anakuja na dhahabu kwenye mikono, mnadanganyika tu. Nani alikuwa anatoa ushuhuda juzi hapa? Eti anaona malaika wanakuja na dhahabu. Malaika anabebaje dhahabu? Kuna namna ya ujio wa hivi viumbe. Haleluya. Kuna namna ya ujio wa hivi viumbe. Sasa namalizia kusema yako makundi ya malaika, yako mengi sana. Yako makundi ya malaika yako mengi sana. Ila kwa haraka haraka tu nakutajia itakusaidia. Nakutajia aina tu za malaika na utajua jinsi ya kuomba msaada kwa Mungu unapohitaji wa kufanya jambo kwako. Kuna malaika wakuu na malaika wa kawaida. Malaika wakuu au malaika wote kwa sasa hivi, kutoa shetani baada ya shetani kumwasi Mungu, malaika mkuu sasa hivi ni anaitwa Mikaeli. Sema Mikaeli. Alafu naomba nikupe angalizo. Ukitaka ugombane na Mungu kwenye maisha yako, muombe malaika. Hakuna mahali Mungu ameelekeza kumuomba malaika. Eti malaika na kuomba. Malaika ni mtumishi wako. Malaika anaamliwa na Mungu kukutumikia. Malaika haombwi. Ukimwomba malaika umejigombanisha na Mungu. Nadhani kuna mtu kwenye Biblia aliwahi kumuona malaika akataka kumpigia magoti. Nini kilitokea? Mungu akamwambia malaika akasema usifanye hivyo utanikosanisha. Malaika hatuwaombi. Sijui namfungua mtu hapa. Malaika tunamtuma. Nenda kafanye hivi. Nenda kaniletee wateja kwenye hii biashara yangu. Sasa nataka niwafundishe watu, mtaona jinsi mnavyoamuru vitu vinatokea. Utaanza kuamuru tu malaika, nenda kanikutanishe na mtu fulani leo. Ukipanda kiwango sana, mi kuna kipindi tunaamuaga kwamba leo nataka nichukue kitu fulani au nataka nipate jambo fulani. Nikisema hivyo namwambia malaika nataka hela, nataka jambo fulani. Muda huo huo haipiti dakika kadhaa, unashangaa mtu anapiga simu, halo, baba, kuna ka 70,000 hapo nimetuma tu hapo, kata kusaidia saidia. Hajui kwa nini amesema katanisaidia, ila mimi kuna kitu nimekiamuru kimesababisha itumwe. Halo, sika namfungua mtu. Niliibiwa simu yangu kwenye bajaji, ilichukuliwa. Sasa mimi nikajua labda imepotelea ndani. Sasa nashangaa siku ya kwanza, ya pili sioni, ya tatu, kumbe imeondoka. Nikaingia kwenye maombi nikasema, malaika yoyote aliyechukua simu nataka akose amani mahali alipo, mwambie airudishe. Dakika 5 sio nyingi. Imekaa siku 3 imechukuliwa. Simu inaingia kwa mke wangu. Halo. Naitwa sijui mzee nani sijui. Niko huko Moshi, nilikuja msibani. Niliokota simu yenu, nataka kuwarudishia. Umefikaje Moshi? Nani kwenye bajaji, nili nani nini? Wewe ulitaka ukae nayo. Lakini alitumwa malaika. Alitumwa malaika akaenda kumkosesha amani. Kuna watu wewe sio wa kuhangaika nao. Mtu anakusumbua na kutia hasira, au na mwanaume ndani ni mtume malaika afanye kitu. Achana kila siku kwenda mbele ya baba, baba angalia maisha yangu. Muda mwingine utatia huruma, Mungu anakucheka tu. Unahitaji kutumia malaika. Haleluya. So kuna malaika wako hivi, nimesema kuna malaika wakuu na wa kawaida. Lakini malaika wakuu wanaongozwa na malaika anaitwa Mikaeli. Mikaeli ndio malaika mkuu. Mikaeli ndio malaika wa vita. Huyu ndiye anafanyeje? Anapigana. Mara nyingi huyu malaika akija kwako unaanza kusikia moto. Wangapi nikianza kuwaombea waga wanasikia kama kuna kitu kinakatisha, kinawaka moto. Yaani anasikia joto kama kuna moto upo karibu yake. Wangapi wanasikiaga hii hali? Manake Mikaeli anakuwa anapita na upanga. Kwa akikuta sijui kuna pepo, fyeka. Nikisema fyeka, yeye anafyeka, yeye ananisikia mimi. Nikimwamuru afanye chochote. Kwa juzi hapa bibi yake na nani akamjia hapa anatusumbua. Nikamwambia malaika lete nani, kunga mgongo wake. Amekaa mgongo hivi hawezi kuinuka. Hajui kwa nini hainuki. Malaika ameenda kutekeleza oda, anafunga mgongo. Halo? Huyo ni Mikaeli. Malaika wa pili anaitwa Gabrieli.
Gabrieli ni malaika mkuu pia, lakini huyu ni malaika anayehusika na uponyaji. Kwa hiyo popote unapohitaji kupona, unaumwa, unahitaji Mungu akuponye. Ah, no. Sorry. Sio malaika wa uponyaji. Gabrieli malaika wa taarifa. Haleluya. Samani, ni malaika wa taarifa. Huyu ndio malaika ambaye huwa analeta taarifa. Huyu ndio malaika ambaye ananipaga mimi mambo ya watu muda mwingine. Unashangaa kwa nini nimemsimamisha mtu? Kwa nini nimejua alilogwa na mtu fulani? Kwa nini nimejua alifanyiwa hiki? Malaika anakujaga hapa ananiambia, Isaya, unamwona yule mama aliyekuja? Yule yuko hivi na hivi na hivi. Kwa malaika nao wanajua kupeleka umbea. Wananipa umbea. Yule mume wake ampendi. Wananinongoneza kabisa nasikia. Haleluya. Kwa sababu nyie ya upofu hamuwaoni, ila wenzako nasiana viumbe vinaonekana, vinaleta taarifa zao. Kwa hiyo ukitaka kupewa taarifa ya jambo lolote, muombe Mungu akutumie nani? Gabrieli. Gabrieli ndiye alipeleka taarifa kwa Maria. Salamu Maria. Wenzetu ndio wameshachukua ni salamu. Salamu Maria, umejaa neema, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu. Sasa kwa nini hiyo salamu inajua ilitoka wapi? Ukisoma kwa Biblia, malaika alimtokea nani? Maria. Gabrieli akawa anampa taarifa kwamba Mungu amekuchagua, umebeba neema, utapata nini? Utabeba kitu fulani tumboni mwako. Malaika wa uponyaji anaitwa Rafaeli. Malaika wa uponyaji anaitwa Rafaeli. Ndio maana unapomwomba Mungu mponyaji, Mungu mponyaji anaitwa Jehova Rafa. Sema Jehova Rafa. So neno Rafa ni uponyaji. Rafaeli ni malaika wa uponyaji. So unapoumwa sijui kichwa chako, sijui umeamka tumbo linauma, huna haja ya kunipigia simu kunisumbua. Mtumishi, sema neno. Mimi sema neno gani wewe bwana? Wewe muombe Mungu nitumie Rafaeli aniguse kichwa changu. Ghafla unasikia umepona hapo hapo. Kuna watu leo mtaanza kuona vitu vya ajabu, wala hutohangaika na kusumbua. Unajua hivi vitu vingi wengi hamuambiwi. Mnataka muende tu muende kupigwa hela kwa sababu mnataka kila kitu mtumishi ndiye akifanye. Watumishi wengi hawataki kuambia ukweli kwa sababu wanataka kila kitu fanyeje? Sasa nikiwaambia siri ambazo zinafanyika, si watafanya alafu mimi nitashindwa kupata hela. Mimi nakwambia zote na hela utaleta tu kwa jina la Yesu. Kwani mimi nikikwambia ukasaidika, nimepungukiwa nini? Nimepungukiwa nini? Kwani sili? Kwani sinywi? Unanilisha wewe? Unanifisha wewe? Peleka out wewe? Kwa hiyo mimi nakupa maarifa, wewe utajua mwenyewe, yashikilie, yafanyie kazi. Ukiona kuna jambo limeibuka, Baba katika jina Yesu. Mtu sijui amezidiwa leo, sijui amechemka. Baba katika jina Yesu, ninaamuru malaika uponyaji aje sasa hivi, au ninaomba nitumie malaika uponyaji aje amponye mtoto huyu. Unashangaa mtoto pale pale amefanyaje? Amepoa. Amepoa. Anaitwa nani malaika uponyaji? Chapia Yesu makofi. Kwa hapa naanza kupunguza idadi ya wagonjwa kunisumbua. Kwa sababu leo mmeujua ukweli. Kwa hiyo na wewe ukikaa huko na wewe pambana na Rafaeli wako. Wewe unataka unitwike mizigo. Mimi mwenyewe nina mengi pia. Ila sina mizigo sasa ya magonjwa kama wewe, ila mimi nina mengi mwenyewe. Nataka navania mambo yangu. Haleluya. Amna kubebana, tutabebana, lakini na kufundisha maarifa ambayo hata kama leo na kesho nikiwa sipo, na wewe utasaidika. Utajua jinsi ya kujisaidia. Sio tu wewe huu unategemea tu maombi wakaniombee, mimi sielewi vinavyoendelea. Haya, kuna malaika wanaitwa makerubi. Wangapi wasikiaga makerubi? Kerubi. Kerubi wafunikao. Makerubi na maserafi. Maserafi ni malaika ambao wanamzunguka Mungu, na makerubi wao ni malaika wa kuimba. Kwa tukianza kuimba tu wao wanakuja. Wao wenyewe wanapenda sifa tu. Yaani wewe mahali popote unapomwimbia Yesu mnaungana nao. Na wana step zote unazozijua. Kama kuna watu anyway, tukiwa tunaimba kuna watu mnaanza kusikia namna fulani moyo wako ni kama kuna furaha unaisikia afu hujui furaha inatoka wapi. Wamekuja wako hapo. Kwa hiyo wanaanza kuamsha moyo wako. Yaani unaona yes, mtu anaimbaje? Wala sio kwamba anaimbaje. Kwa hiyo wapo kuna kitu wamekiamsha ile eneo.
Wamekuja mpo nao pembeni mnaruka wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na malaika wengi wengi. Wengine sitaki wafundishe leo kwa sababu ya muda. Nimesema kuna makerubi na nini na maserafi. Kuna malaika wengine hawana majina lakini wanahusika. Kuna malaika wa ibada wa kanisani. Hapa kuna malaika wa hii madhabahu ambaye ndio waga anachukua maombi yenu anayapeleka. Huyu malaika huwa anaangalia wanaowahi kanisani. Ukichelewa hana time na wewe. Huyo sasa ndio huyo wengi wanapishana naye. Aliyewahi kwa wakati anaandika, anapeleka karatasi. Na namwombea mtu mmoja apate ndoto leo, aone ambacho kinakuwepo hapa. Au nitamwombea mmoja hapa hapa tukiwa kwenye kuombeana. Nitamwombea mmoja upako mmoja wa ajabu, apate usingizi wa ghafla, afu kuna kitu akione hapa. Hata ukiwa macho nitakuombea, utafunguka macho, utamuona. Yupo anachukua data za kanisa. Leo kimehubiriwa nini? Leo ameuza mafuta, naandika. Leo Nabii Isaya amesema hii chumvi imetoka sijui kwenye mto ambao Yesu mwenyewe ndiye alilelewa, anaandika. Kwamba ukiikanyaga poza lina, anaandika, anapeleka taarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. So malaika wako wengi. Malaika wako wengi sana. Kwa haraka haraka tu hao kwanza wanakutosha kwa sababu ya kukusaidia kwa taarifa, kwa nini. Lakini zingatia hili, usiwaombe malaika. Malaika hawaombwi. Sasa katika malaika hao kuna makundi. Makundi ya malaika yamegawanyika sehemu tatu. Kundi la kwanza ni wale waliotumwa kuhudumu pamoja na sisi. Kuna malaika wametumwa na Mungu kuhudumu pamoja na sisi, nao ni washirika, ila hamuwaoni, ila wako na sisi. Ndio yule malaika anakutafutia kwa kukaa, anakutafutia nyumba ya kuhamia. Wewe unafikiri ulihamia wewe, kumbe yeye ndiye alitengeneza connection, ukajikuta tu umefahamiana na watu. Yeye ndiye alitengeneza njia. Lakini kundi la pili ni malaika wanaohudumu, wanaofanyeje? Waliotumwa kufanya jambo la Mungu. Kuna malaika waliotumwa, huwa wanatumwa kwa muda fulani tu. Wanatumwa tu, kuna muda fulani ukifika na anatumwa. Eiza, kwa mfano, kuna mtu hapo unatoka unataka kwenda Kariakoo, alafu kumbe kuna ajali itatokea Mwenge. Kwa hiyo malaika anatumwa kuhakikisha anakushusha Goigi. Kwa hiyo kitatokea chochote, hata utapigana na konda, mtakosana, konda atakuja kukudai nauli. Wakati na hapa mfano mmoja. Siku moja nilikuwa naenda Ubungo. Sasa sijui kwenye, unajua mimi sijazoea hizi pochi eh. Sijazoea hizi pochi eti pochi nini mnaita wallet? Wallet ndio pochi. Sasa si kile kile au nyume mnafikia kuna pochi za kike au wallet za nini ile ile. Lakini pochi bwana inaleta ukike ukike. Siku moja nikasahau wallet. Nimeingia kwenye gari nimekaa vizuri, konda anadai wengine ambia bana nakupa. Hey. Kumbe sina nauli, nimeiacha. Nikaanza kuwahubiria watu fulani kwenye gari. Mimi nikiingiaga kwenye gari naanza injili. Ila natafuta mtu kama pale jirani naanza kuongea naye maneno ya Mungu. Wakati naongea na yule mtu maneno ya Mungu, kulikuwa mkaka pale amesimama kwenye gari pale, ninaendelea safari, ananiangalia. Nikakuja mbona ananiangalia sana. Mimi najua nina nauli. Nafika karibia Ubungo, konda ananiambia nipe hela. Ghafla akaja yule jamaa alikuwa ananiangalia, akamwambia bwana, umenibariki na ibada ya leo, ulikuwa na nani? Sio ndio kwa namwambia, yeye alikuwa amekaa mbele, akanipa 5,000. Nikamwambia, jamani, kumbe watu walikuwa wanasikia. Nashukuru sana. Nikasema yeye na ile ambayo nipo nayo nikiunganisha leo kuna kitu kuja kuangalia, konda anasema nipe nauli, ndio natoa ile 5,000 ambayo nimepewa. Nikajua kumbe malaika alitumwa kwenye gari ili nisiaibike. Chapia Yesu makofi. Malaika anatumwa kukuokoa na jambo fulani. Malaika anaweza katumwa na Mungu hata kuvunja ndoa isitokee, kama sio ndoa ya Mungu. Yaani yeye yuko lazima kufanya tukio lolote baya. Malaika yuko lazima kuja kuvunja uchumba ulioanza. Anamsaulisha mchumba wako, anakosea SMS anakutumia wewe, kumbe alikuwa anamshukuru boya mwingine huko kwamba yani ulichonipa jana, haya ya ya ya, sijaona.
Wewe mbona umenitumia meseji? Ah, nilikuwa nakutania bana. Ulikuwa unataniwa? Ilikuwa inatumwa serious. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hao wanatumwa kututumikia kwa wakati fulani, kwa kusudi fulani. Lakini kuna malaika ambao wametumwa kuwa na sisi. Kuwa na sisi, au ndo wanaishi na sisi, unalala naye. Sio unalala naye hivyo unavyofikiria. Yaani kila unakoenda uko naye. Lakini huyu malaika anaondoka kwa mtu vipi? Malaika kinachoondoa kwa watu cha kwanza ni dhambi. Maisha ya dhambi yanafukuza malaika. Alafu kelele za kijingajinga. Ndani kwako umeweka mitalabu tu ya kuchambana ya nini, hakuwezi kuwa malaika hapo. Kuna mapepo. Malaika wanapenda utulivu, utulivu. Naomba niwaambie jambo watu, kama mnakumbuka, mshawahi kutembewa na malaika ila mlikuwa mjui. Wangapi mshawahi kutokea mnapiga story au mpo ndani mnaongea tu wana familia? Mlikuwa mnaongea jambo mnachangamkia. Hey, ilikuwa hivi, hey, hivi. Alafu ghafla mkajikuta wote mmenyamaza kimya ghafla. Wangapi ishawahi kutokea? Yaani mlikuwa mnaongea mnapiga story. Hey, we mama fulani ana magamba yule mama. Hivi na hivi. Si mnajua familia eh? Yule mama, yeah, yani yule hamna kitu. Yule anatangata. Alafu ghafla mkajikuta mmenyamaza wote. Kama sekunde 30, alafu hamjui kilichowanyamazisha. Hapo baadaye ndo mmoja anatokea anasema, jamani, mbona vipi mnasinzia? Eti hamna au mmechoka? Sikia, wakati mlikuwa mnaongea malaika alikuja. Malaika akija mwenye nguvu, mnaishiwa story. Yaani ghafla tu mnaacha kuongea. Na hamjui kwa nini mmeacha kuongea. Mnaweza kuwa mmekaa na mume wako au mmekaa na mwenzako, mnaongea tu kabisa story. Tunaona nini hivi? Alafu ghafla mkabaki mmekaa. Hata mashuleni inatokeaga. Hivi mjawahi kusikia wanafunzi walikuwa wanapiga kelele darasani? Sisi tuliosoma shule za msingi tunaelewa. Kuna wakati mwingine tusipoona mwalimu anakuja, yaani anapiga kelele. Walimu wa shule ya msingi kwa kweli Mungu awaongeze mshahara. Wanapambana na vitu vya ajabu. Bado uingie darasani unakuta watoto wananuka mavi. Unaingia wapi? Labda shule za ada, lakini shule ya msingi niliyosoma, huyu ananuka mavi, huyu mikojo, huyu nini. Wote wanakuja darasani. Unaingia darasani hivi unakuta ni kuzito. Huyu kikojozi, huyu hivi, huyu nini, huyu amekuja na vitumbua. Kwetu sisi za kipindi hicho tunakaanga mahindi, unayaloweka, unaweka kwenye mfuko. Jamani msinicheke, sio kwamba kuna wengine mjatoka vijijini. Wangapi mshakaanga mahindi mnayaloweka? Sasa kumbe tuko wengi kabisa. Au mpaka nirudi nyuma kabisa niseme enzi za kutumia 50, 100 tulikuwepo. Tulikuwepo. Labda 2004 hapo waweza kanielewa. Wa 2000 waweza kanielewa. Tulikuwepo. Hizi shilingi 10 tushazitumia sana. Tulikuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanafunzi wanapiga kelele darasani, alafu ghafla, sio kwamba Monta au Montes amesema acheni kelele. Yaani ghafla tu kuna kitu kinatokea. Ti, wanafunzi wote wananyamaza. Baada ya dakika kidogo ndo kuna mmoja anatokea anasema, anaanza kuongea ongea. Kuna kitu malaika anakuwa ameingia sehemu hiyo. Kwa malaika akiingiaga sehemu, kelele zote zinaisha. Sijui kama namfungua mtu hapa. Kelele zote zinafanyaje? Zinaisha. Ni ishara kwamba malaika amekuja nyumbani kwako. Alafu jambo lingine, ishara ya kwamba malaika amekuja, utaona mwanga. Hii tochi nani kawasha? Yaani ghafla utasikia tu ni kama kuna kamwanga kamepita tu. Shh. Wangapi mwewe kutokea wameona mwanga tu umepita, alafu haelewi umetoka wapi? Wanajua labda kuna mtu labda amewasha na tochi nje, labda mwanga umepita mlangoni. Sio mlangoni, malaika amekatisha. Ishara ya tatu, umetembelewa na malaika. Hiki ninachokiongea ndo uanze kukichunguza. Ukiona hivyo uanze kumshukuru Mungu, asante Bwana kwa malaika uliyemleta. Usifikirie atakuja tu uanze kumuona hivi na macho yako ya kula bamia. Lazima uzijue ishara. Ishara ya tatu, upepo. Umekaa sehemu, chumba kina joto. Wewe mwenyewe unajua vyumba ambavyo ulishaishi hivyo vya 15,000 vina joto. Maji yenyewe ya kwenda, chumba kina joto. Alafu ghafla, hata kama chumba kina joto au ni nyumba kabisa una AC, una kila kitu chumbani, lakini muda huo labda umeme ulikuwa umekata, lakini ukaanza kusikia baridi.
Sema hii baridi inatoka wapi? Sio baridi, ni kama kaupepo, ni kama kuna kitu kamekupuliza, yani umepulizwa na jambo. Wangapi waishaikuwa amelala akasikia anapulizwa lakini hana feni, lakini amesikia kuna kitu kimempuliza tofauti na feni. Bawa la malaika alipita karibu tu akafanya hivi. Yupo humo ndani. Aidha amekuja kuna kitu uliomba afu umeshindwa namna ya kusema. Anakuja anasikilizia, usipoondoka anaondoka. Halo? Wengi mlishakutana na hizo ishara hamkuwa mnaelewa. Wangapi kuanzia leo wakiziona hilo ishara watamshukuru Mungu kwa uwepo wa malaika? Bwana Yesu asifiwe sana. Malaika wapo na wanafanya kazi na wanahudumia watu. Amen. Nadhani kwa sababu ya muda, lakini niishie hapo. Kwa sababu ya muda natakiwa niishie hapo. Lakini ishara nyingine pia ni joto kali. Joto kali. Kama mahali ndio hiyo, wengi mnasikia ghafla joto kali. Ni malaika anakuwa amepita. Alafu ishara nyingine, umekutana na malaika. Unakutana na mtu hivi, labda ni ombaomba, umemkuta kabisa babani amekaa chini anaomba hivi. Alafu moyo wako ukashtuka. Ukasikia moyo kama umewaka, sijui kama wangapi imewakuta. Mimi nina moyo mgumu sana. Mimi sisaidii watu ovyo ovyo. Kwa taarifa yako, kuna watu uliwasaidia ndio wakaingia kwenye matatizo. Sisaidii hao wanaojifanya ombaomba ovyo ovyo mpaka Mungu aniongoze. Wewe si ndio unajifanya una roho nzuri? Unasaidia kila ombaomba. Wengine wametegwa na wachawi makusudi. Unavompa ile nani yako, unachukuliwa nyota yako. Sasa niliwahi kutana omba mmoja pale Mbuyuni. Nimepita hivi, afu naenda mahali nina 3000 hiyo hiyo ambayo nategemea nauli. Ghafla nilivyomuona moyo ukawaka. Na naomba hela. Afu nikasikia ndani yangu chukua 3000 mpe. Nikasema ah, wewe nani atoe? Mimi nafikaje ninakoenda? Nikapanda gari pale Mbuyuni. Twende hiyo Lafia. Nafika Afrikana nikaanza kujisikia vibaya, nasema jamani nimekosea. Nikashuka Afrikana. Sasa niliposhuka Afrikana nikamwambia konda kuna kitu nimesahau. Nikatembea tena kwa mguu kutoka Afrikana kurudi Mbuyuni. Namletea yule mtu 3000. Kwa nini? Moyo uliwaka. Moyo uliwaka. Ukitaka kumsaidia mtu afu ghafla kuna namna moyo wako ukanani, maana hicho kitu Mungu anakusisitiza fanya. Haleluya. Lakini ishara nyingine kwamba kuna malaika, nywele. Unaanza kusikia nywele zinasisimka. Sasa wengi mlidanganywa kwamba ukisikia nywele zinasisimka kuna majini. Mmekaliligi tu kwamba ni majini ndio yanasisimsha nywele. Kwani majini na malaika wote si malaika? Ila tofauti, majini ni malaika waasi, waovu, wale ni malaika watakatifu. Kwa hiyo vyote vikija, nywele zako zinabadilika. Unaanza kusikia nywele zinasimama. Japo sehemu nyingine ni majini, lakini hata malaika akija kwako nywele zako zinasimama. Yaani nywele zinajua kwamba hiki kitu kilichokuja sio cha kawaida. Siwezi kuhimili. Haleluya. Haleluya. Wangapi wameelewa kwa habari ya malaika? Wangapi wameelewa kwa habari ya malaika? Sasa nataja tu, sifundishi tena. Namna ya kuweza kuwavutia malaika. Njia za kusababisha umvutie malaika. Kama vile unavyosema nimvutie mwanaume anichukue, kwamba nivutie ndoa, na hata malaika anavutiwa pia. Njia ya kwanza ni kunena kwa lugha yao. Kunena kwa lugha yao. Sio kunena kwa lugha, kunena kwa lugha yao. Kunena kwa lugha kuko kwa aina tatu. Mnakosikiaga tu watu hapa kanisani kila siku ya kaka kaka kaka, ila ziko aina hizi tatu. Naombeni mnisikie. Hata ambaye utapewa hii kalama, natamani Mungu akupe, ila ukae unajua. Kuna kunena kwa lugha ya kwanza. Wewe ni kabila gani? Mzibua. Mnazibuaga nini? Haya, sawa. Wazibua sijui mazibungu, si ile nini? Haya, wewe ni Mzibua. Wazibua ni watu wa wapi? Wa Tanga. Sawa. Unajikuta wewe ni Mzibua lakini haupajui kabisa, wajui wa Makonde wala hujui kabila lao. Lakini upo kanisani unaomba, unaanza kuongea Kimakonde. Unaanza kunena kwa lugha ya Kimakonde. Ukila ukijitahidi unaanza kunena Kimakonde. Wewe yada, nini nini. Kwa Makonde sio wanaongeaje? Tatizo lako huko. Nisikia Kuna mtu mmoja alikuwa anasikia anafanya maombi asubuhi hapa, nikajua ni Mmakonde. Baba usiniache Mungu, mimi ukiniacha peke yangu nitateseka Bwana. Kuna namna Makonde wanaongea lafuzi yao naitafuta, anyway nimeisahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unajikuta unaanza kunena kwa lugha ya nini? Ya Kimakonde, alafu wewe ni Mzibua. Sasa watu watashangaa, huyu mtu imekuwaje? Huyu mzee Akalo ni Mchaga. Mzee Akalo ananena Kifipa, imekuwaje? Sasa unaanza kunena Kizibua au Kifipa kwa sababu hapo jirani yako umekaa na jirani ambaye ni Mfipa. Kwa hiyo Mungu anaanza kusema na jirani yako kupitia wewe. Kwa hiyo unaanza kunena lugha ya Kifipa. Nankuma, ndukumola, sijui nini. Wewe mutamanyile. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unakuwa unaongea ili kumponya yupi? Jirani yako. Hiyo ndo lugha ya kwanza. Yaani lugha ya kwanza, kunena kwa lugha ya kwanza ni mtu anaongea lugha nyingine. Wengine walianza kunena kwa lugha wakapewa Kiingereza. Hujasoma, hujaenda sekondari, hujawahi kusoma hata shule ya msingi. Unashangaa unapewa kunena kwa lugha Kiingereza. Ukianza kunena hapa mpaka tunajiuliza huyu jamaa alisoma shule gani? Kwa sababu unanena mzungu haoni ndani, unaongea Kiingereza pure. Sasa toka kwenye kunena tukikuuliza, how are you? Utashangaa, naam. Uelewi hata neno. Lakini wakati unanena ulikuwa unaongea Kiingereza pure kabisa. Kuna siku moja nilikuwa na nani mmoja akaanza kunena Kiingereza. Sijui ni wapi. Nakumbuka sijui Sumbawanga pale, sijui ni Kiingereza, na ameishia la pili. Akabonda Kiingereza hicho. I can't imagine. Akasema hizi. Huyu jamaa kumbe ana mambo ya rohoni haya. Yaani wewe vitu ambavyo watu wamehangaikia mashuleni, sijui kumeza tensi, sijui ni mimi naelewa hayo mambo. Sijui uwe vizuri tensi, sijui vile vivebu ufanyeje, sijui. Lakini mwisho wa siku Mungu anakupa kwa dakika moja unanena. Mungu akupe kunena kwa lugha za mataifa kwa jina Yesu. Nataka watu waanze kunena Kikolea hapa kwa jina Yesu. Na Mungu akufanye unene hivyo tu vizuri. Unanena ili kama kuna Mkolea asikie. Kwa mfano siku hii amekuja mzungu kanisani. Alafu wote mnaomba Kiswahili, yeye mwenyewe haelewi. Kwa hiyo Mungu anamswitch mmoja anaanza kuongea Kizungu. Labda umekuja hapa unafikiri utapona, anaongea Kizungu sasa. Umekuja hapa unafikiri utapona, acha dhambi zako, kamuombe msamaha mke wako. Hii mzungu anasema, mtu ananisema, kumbe Mungu amekupa uwezo uongee Kiingereza. Lakini ukimaliza hilo swala hujui tena Kiingereza. Wangapi ushawahi kusikia waganga wanaongea lugha, mizimu inaongea lugha ambayo akimaliza pale unasema ulikuwa unaongea lugha fulani, anasema mimi sijui. Mungu akupe kitu ambacho hujahangaikia kwa jina Yesu. Ndio pale unashangaa mtu anatafsiri lugha, mhubiri anahubiri hivi, mtu anatafsiri Kichina. Anasema Mchina anahubiri, mtu anasema hapa amesema hivi, Yesu akaenda, hajasomea ila Mungu amemshushia tu kujua. Wewe umekazana tu na matensi eti irregular verb, irregular, I will come, I have eaten. Tena Kiingereza cha Watanzania. Yaani kwenye ing sasa mtu yani anavyo eti I'm eating some food. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulimi wa Mtanzania. Ai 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 ai. Labda mtu aliyekaa nje kuna namna ana ulimi wa Msukuma. Yaani sio tu Mtanzania, mimi niseme tu Msukuma. Ni ngumu kuongea Kiingereza kizuri. Niliwahi kumsikia Magufuli anamuoje. When infrastructure, when you make road. Sasa akaongea Kiingereza cha chemistry. You make road infrastructure. Lakaras exaggerato harites. Wewe unaita Kiingereza kwenye Kiingereza hiki kina mambo, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo hiyo ni lugha ya ngapi? Ya kwanza. Mungu anakufanya unaongea lugha ya taifa lingine. Wewe hujui kabisa Kihispaniola, lakini unajikuta unaanza kuongea Kihispaniola. Yaani si Wahispaniola wanaongeaje? Hiyo ni lugha ya kwanza. Alafu lugha ya pili ndio ile lugha Mungu anasema unaongea nini? Siri za Mungu. Lugha ya pili ninaitwa lugha isiyoeleweka. Ndio hii sasa mnasikia wengi wanaongea tu ya baba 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 ya gaga gaga gaga, mnasema huyu jamaa huyu mbona hana kazi za kufanya? Lakini mwenzako pale anaomba vitu vingi, na maombi yake anayoyaomba hayo ya baba baba baba, hata kama anarudia yanapakejiwa, Mungu anayachukua anayatengeneza mwenyewe.
Kwa hiyo pale anakuwa anaomba vitu vingi. Papo hapo unakuta anaombea ndoa yake, kazi yake, uchumi wake na nini, lakini kwa wakati mmoja. Lakini yeye unamsikia tu baba baba baba. Mama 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 mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao ndo tunao wengi. Lakini lugha ya tatu sasa ni lugha ya malaika. Kuna watu wamepewa uwezo wa kuongea lugha za malaika. Na hao watu ambao wamepewa uwezo huo ni pamoja pia hata mimi Mungu amenisaidia, alinipa. Naweza nikaongea lugha ya malaika na wakaja. Sasa hivi hata nikiongea wanakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanatamani waanze kuongea na malaika? Wanatamani waanze kuongea lugha zao. Hebu sema ozo ebrokotozia. Waswahili maana yake nini? Ila mambo ya Mungu bwana, yaani hayaeleweki kwa labda ya kawaida. Hebu sema waba ebrokotozia. Maana yake nini? Mungu ataleta watafsiri, wataanza kutafsiri. Mimi sitaki watafsirie. Lugha ya malaika ni kama lugha, lakini huwezi kuielewa. Ila yule anayeongea ndo anajua malaika wanamsikiliza. Ndio pale mnanisikiaga naongea vitu, huyu jamaa anaongea vitu gani, lugha gani? Enagradavino shkalahande telavino onstalagidas jeishko vragadisco antelehidas. Achana wale wahuni wale, sijui inchi chulonyenye wale wahuni, eti ananena kwa lugha eti chalu inchi chule, mpaka Mungu akuwezeshe. La do jebragato mengragashkos azuvrehidagata magredoshke praktara gradios eivrakesco rahata. Nikianza kunena hivyo, nikija karibu yako tu kama unaanza kusikia joto. Kwa nini unasikia joto? Kwa sababu malaika wamekuja wanasikia oda. Ndio baba, unasemaje? Tufanye nini? Na unasemaje tufanye nini? Wangapi nilivyowahi kumsogelea nikianza kunena wakaanza kusikia hali nyingine? Wangapi inawatokea? Nataka nijaribu leo tena uone kitakachotokea. Haleluya. Nataka wote muanze kuongea lugha ya malaika hapa. Ukianza tu kuongea malaika wanaanza kuja kusikiliza. Kumbuka mtu hawezi akaja akakusikiliza ambaye hakuelewi. Eti umefika Marekani unaanza kuongea kimakua. Watu wanashangaa sema huyu ni chizi gani huyu? Ndivyo sasa malaika pia waga wanaangalia, kuna wakati wanaona umekaa tu ya baba baba baba. Malaika sasa kwa sababu huyu anaongea lugha ya mzee mwenyewe, sisi hatuielewi, tuachane naye. Wakimsikia ambaye anaongea lugha yake huko. Mando jabaloko sakabahate baruje ketuska faradia zuze evre keshuga atos meludia kaparua dehida bahale mento shabakura ande venehenkri digoja prakatuske pratuski itakapatosh baruka tabahale. Ay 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 ay, wanafly malaika. Mimi kuna wakati naombaga hivi naanza kusikia chumba kimejaa vitu. Yaani kuna wakati naombaga mpaka nahisi nanyenyuka. Si sidhani kama kuna mtu amewahi kumtokea bado. Kuna kipindi naomba naanza kusikia nanyenyuliwa. Nanyenyuliwa, utukufu ukizidi mahali unapoomba unaanza kunyenyuliwa. Yaani kama nataka kutembea hewani inatokeaga. Watu wa Mungu inatokeaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna binti mmoja alikuja kutoka Arusha anaitwa Evan Light. Nadhani ameondoka juzi juzi hamjamuona. Alikuja kutoka Arusha. Yule binti bana siku moja amekuja hivyo hivyo, baba naomba uniombee. Mimi ukitaka nikuombee uanze kutembea nao nitakuombea, ila issue kama huna msuli wa maombi wanakukimbia. Kwa unaweza kukaa nao siku mbili wakiona nilivivu au akaja nikamuombea, akaona wakati namuombea akaona tunapaa angani yao, nikampeleka mahali kwamba namkabidhi kwamba huyu hapa nimemleta. Akaanza kujisifia kwamba na mimi niko vizuri, na mimi pia nina kiwango kama yeye, kwa haniambii kitu. Aliposema tu hivyo, ile lugha ilikoendaga na mimi na wewe hatujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vitu ambavyo Mungu mwenyewe anatoa. Sema anatoa. Ni kalama, ni Mungu mwenyewe anatoa. Na kuna mwingine Mungu anampa kalama ya kutafsiri. Akisikia tu mtu ananena hapa rabo jadabanta kabahuda embragizo hata, anasema okay, kwamba siku ya leo watu watatoka na baraka zao na Mungu atawafungua. Yeye anajua automatic kwamba maana yake ni. Mwingine amepewa kalama ya kupambanua roho. Akisikia mtumishi tu anasema huyu sio mtumishi wa Mungu. Kwani umejuaje? Huyu sio mtumishi wa Mungu. Mwingine amepewa kalama ya kupambanua. Akimsikia tu mtu anahubiri hata kama ni siku ya kwanza anasema Huyu jamaa atafika mbali. Huyu mtu atafika mbali. Sijui watu wanamuonaje, lakini huyu mtu sio wa kawaida. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Amen. Wagawe nani bahasha za sadaka hapo hapo wakiwa wamekaa. Niombe tuweze kuondoka. Sema kwa jina la Yesu. Sema e Bwana Yesu. Sema siku ya leo niko tayari kuweza kusaidiwa. Sema nashukuru nimesikia kwa habari ya malaika. Sema ninahitaji unisaidie, unihudumie kupitia malaika zako siku ya leo kwa jina la Yesu. Wangapi wanataka waponywe na malaika sasa hivi? Wangapi wanataka waone jinsi malaika wanavyoponya wenyewe? Sitopita mimi kumgusa mtu. Sitopita kumwekea mtu mkono, labda tu mmoja. Lakini mtaona jinsi ambavyo vinafanyika. Sasa hivi tu. Wapatie bahasha. Sasa ukiweka hivyo nani, mtu mwingine ana mia mfukoni anaogopa, utaona unamcheka. Okay. Weka sehemu pale labda wakaweke wenyewe. Bahasha mmeziweka hapo. Fungua zile pale. Anyway, tusicheleweshe muda umeshaenda jamani. Katoeni tu sadaka pale, kwani hata ukiwa na mia nani anajali maisha yako? Mia si ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tu kwa baba pale ndio utapita na nini? Oh, ni shida ya miguu. Sema kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, niko tayari kusaidiwa na wewe. Sema ninaomba nionje hicho kilichofundishwa hata kwa udogo. Nataka nione jinsi malaika wanavyofanya kazi. Basi sasa hivi mtaona jinsi malaika wanavyofanya kazi. Nilichokuwa nahubiri sio maneno. Nitaanza kuiongea lugha yao. Afu ghafla utaanza kuona kitu cha ajabu. Jamani, mbona mnaonekana mmechoka sana? Mbona kwenye makanisa mengine mnaenda mnatoka tena saa 3 usiku? Toka asubuhi. Ni wakati wa kwenda kuchota mchanga sawa. Wakati sawa, lakini hamchoki. Haleluya. Tusichoke jamani. Tunampa watu wengine mnakaa wiki nzima mfanye lolote. Kika siku tu kamoja ka Jumapili ka leo unachoka kiasi hichi. Sanders amelegea jicho kabisa, unajua anataka kulala. Hey. Mungu akusaidie. Hebu sema Baba wa mbinguni. Sema ninakushukuru kwa uaminifu wako. Sema asante kwa ajili ya somo hili la malaika. Sema ninaomba sasa nionje kujua namna malaika wanavyofanya kazi kwenye maisha ya watu katika jina la Yesu. Sasa nataka malaika wafungue watu. Simama mahali ulipo kwa dakika 5 tu. Nataka tutumie dakika 5 tu. Nguvu ya Mungu itatembea isivyokuwa kawaida. Angels will start to pass through you. Kuna watu mtaanza kusikia moto mikononi unawaka. Kuna watu mtasikia matumbo yanaanza kuchemka. Kuna watu utasikia miguu inaanza kuuma. Kuna watu utasikia joto la ajabu mgongoni. Ina maana malaika amesimama mgongoni, kuna vitu anafanya. Na hiyo ndivyo wanavyofanya. Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu. Hakikisha umefunga macho yako kabisa. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa ajili ya somo la leo. Asante kwa ajili ya somo la malaika ambao ni viumbe halisi kabisa. Kuna watu wako hapa walijua malaika ni historia,